Wewe.
I've started in a very good way.
Mm.
Kama unavyoona mvua tena leo imepiga.
Sasa sisi kwetu ni kama haijapiga.
Ah, mi nimekwambia wewe unakaa mjini.
Ai. Mhm.
Yaani reason moja ya kuona hivyo mvua zinanyesha sehemu na kwenu hakunyeshi huko town.
Mm.
Lakini kama kawaida Sam naye ukimuuliza hapa atakwambia huko kuliko imepiga na mimi na huko nikotoka mimi kwangu pia imepiga kweli kweli.
Imepiga hasa hivyo.
Kuanzia saa 10 nadhani 9 yote hiyo na yani mvua ilikuwa ni nyingi kweli kweli.
Eh. Ah, sisi huko kwetu yani ilikuwa ina dalili lakini yani ndo unaona yani hata vijitone yani unaangua na tone hapa jingine unalipata juu kule.
Haijadondoka. Eh.
Hamna kitu.
Ah, basi kweli niko shamba. Sisi shambani kule mvua tumebarikiwa, tumekinga na unajua tumekinga kabisa, na unajua maji ya mvua ambavyo ni baraka pia yanasaidia.
Eh, eh, hivyo baraka ya
Kwa hiyo nimekuja na a very good mood today.
mm, mm.
Kama hivyo mvua imenyesha inapunguza joto.
Joto ya surely.
Yes, yeah.
Mm.
Nimekuja kituoni.
Okay, hongera.
Na story mob. Thank you so much.
Sawa sawa, siku nyingine tena hii tumekutana hapa bwana, kama ambavyo nilisema awali, ni TBT, si ndio?
Mm.
Eh? Kwa sababu ni TBT tutapata fursa pia hapa mwanzoni kabisa utatuambia wewe unakumbuka nini miaka ya nyuma kidogo hapa, hasa kipindi hiki cha likizo. Hapa tunazungumza sana na wale ambao walikuwa kipindi cha shule shule nini, kwa sababu unajua kuna wengine wanafunga shule leo Zipora eh?
Yeah, ndio ulisema wale nanili.
Nimewaona leo Alhamis. Kesho kama wakienda ni wao wenyewe tu, lakini leo ndo mambo kama anakuwa anamalizwa kwa sababu vikao vya wazazi nini ni leo.
Ah, ndo vinamalizia leo.
Yeah.
Ah.
Nakumbuka tukianzia hapo sasa, kuna watu bana walikuwa watata kipindi kama hicho, tunaambiwa leta mzazi, akiangalia kafeli, enda okota yeyote. Anamshangaa shangaa hivi tu mtu, naomba twende kule mimi nini.
Eh, mzazi anaenda pale
Kwa watu wanapenda ujiko, sio mzazi wake, kaokotwa tu mtu barabarani huko, anafika pale ana stand kama mzazi. Kwani hujaiona mtu mtukutu amefukuzwa kapewa suspension au anaambiwa kalete mzazi?
Kalete mzazi.
Anakuleta jamaa, anakuleta mwanamke, anaulizwa wewe aitwa nani?
Aelewi hata jina lake alijui.
Kasahau. Kasahau jina.
Ah, au tulikuwa nao sana shule sana sana sana.
Sana.
Unakuta hapo sasa, unajua nyumbani ukipiga mahesabu baba mkali, mama naye mkali, unaona hapa stoboi.
Kali. Nakuelewi.
Kwa hiyo anaenda tu huko, na wengine walikuwa hadi wanawalipa kabisa, wanawakodi wazazi wa kukodi
Wazazi wa kukodi. Ah, maisha bana. Unajua maisha yanaenda haraka sana.
sana sana. Imagine sasa hivi ndio hao sasa unakutana nao maofisini, ndio watu wazima, na ndicho hicho tunakuja kuona sasa hivi watu wanasumbua kwenye kazi.
Lazima, yeah.
Kumbe tabia zimeanza zamani.
Too much excuses.
Ah, ndio maana nikakuuliza ni malezi au ni nini?
Kumbe ni vitu kama hivi.
Watu wanaanzia mbali kuwa watu wachengachenga. Kwa hiyo ya mwenyewe pia nakumbuka hilo, lakini kwa kusema kweli mimi nakumbuka wakati niko shule sikuwa mtoto mtukutu. Kama ni utukutu nimeuanzia ukubwani, lakini enzi hizo sijampatia sana shida mzazi wangu kwa ajili, lakini watu wa hivyo tulikuwa tunawaona pia.
Okay.
Lakini pia wakati huu wa Disemba watu tunaporudi nyumbani, tulikuwa tunakumbuka ndio wakati wa kukutana na ndugu sana na marafiki.
Ndugu, yeah. Marafiki, yeah.
Yani hapo ndio mnatengeneza zile tunasema core memory za mtoto, kwa sababu ndo hapo sasa unamfahamu mtoto wa mjomba ni nani, ndo wakati wa kutembelea mashangazi, ndo wakati wa kutembelea wajomba.
Yeah.
Na ndio sasa mimi likanileta kwa swali langu lingine, ndugu zako unawafahamu vizuri?
Unafahamu vizuri.
Mhm.
Unajua ni kazi, unafahamu wale ambao mnakuwa mko karibu. Unajua kuna wengine huwafahamu kabisa.
Mm.
Unajua tu shangazi yako ana watoto 6. Baba mdogo sijui wangapi huko. Lakini kwamba ile ni huyu huyu huyu. Unaweza kukutana nao barabarani huwafahamu.
Ufahamu.
Ndio ile inatokea sasa mpaka inafika hatua watu wanachumbiana.
Mm. Hiyo mimi nimeiona nikasema pia na leo nitakuja kuileta hapa kituoni tuongee. Una utaratibu gani wa kufahamiana na ndugu zako?
Zako, yeah.
Lakini pia sasa hivi ndo Christmas yenyewe, ndo mwaka mpya mwenyewe, yani ndo hichi kipindi cha holiday, mapumziko, na ndipo mtoto sasa anapata nafasi ya kutembelea either ndugu au kuwafahamu.
Kipindi cha mapumziko, yeah.
Maana ndo kipindi hichi ambako watu sasa wanasafiri, na wakisafiri ni kwa ajili ya kwenda kumtembelea sasa huyo ndugu ambaye hajamuona mwaka mzima, ndo wakati wa kwenda au hajawahi kumuona kabisa.
Au hajawahi kumuona kabisa. Ndio,
Imagine kuna wale watoto ambao yani ndo hizo school boarding schools, kiasi kwamba hajaenda hata,
Wengine ndo wanaletwa kwenye familia sasa. Huku na huku umegundulika kuna mtoto.
ndo anatambulishwa.
Njoo one ndugu zako.
Usicheke Zipora.
Ndio anaenda kumtambulisha.
Ai, anaenda kutambulishwa kwa ndugu zake. Hapo unakuta kashasumbua huko upande wa pili.
Ana miaka yake 7, 8.
Hiyo michache sana.
Rosie, haya mambo yapo.
Nakwambia. Ai, kashasumbua, yani kasumbua vibaya sana. Kwa hiyo nafika hatua sasa bwana, isiwe tabu kwa sababu kasumbua akiwa mdogo, nataka kujua ndugu zangu lele huku na huku. Kafika form 2 huku na huku. Kafika form 4 mtu mzima. Usinitanie, nikaone ndugu zangu.
Nikaona ndugu zangu kama
Kwa hiyo huku na huku analetwa, basi ndo kipindi hichi kwa sababu ndo watu wapo. Na kusumbua kulichanganya, basi kipindi hichi ndo kizuri, ndo anafika mnamuona, ukija ukiangalia kweli ni wa kwenu.
na ndio tunaweza kuwapata Ndio huyu
Mule ai mule mule.
anafanana, yani na damu huwa hazidanganyangi.
Wewe unafikiri hafanani? Ah, wewe. Alafu sasa unajua basi ingeweza hata sifanane sana ule wa ndani kama watakale letu. Yaani ndo kopi. Inakuja pale pa mnakuwa mna ujanja, basi ndo mshajuana, basi kunapikwa chakula pale,
Tunakula heri.
Maisha yanaenda. Bwana, wakati ulivyokuwa unazungumza kuhusiana na wazazi wa kukodi, nakumbuka kuna kipindi fulani hata bungeni ilikuwa inazungumzwa kuhusiana na hii mikopo mikopo hii ambayo imekuwa ikitolewa, sio kausha damu, sio nini nini. Unajua ina majina mengi eh? Yaani hizi mikopo zina majina mengi sana hasa inapofika katika kile kipindi cha heka heka. Kwa hiyo akawa anazungumza akasema, jamani, hivi unajua hata tunapokuwa tunazungumzia kuhusiana na ongezeko la magonjwa mbalimbali ambayo yanahusu zinaa, bwana, ikawa inaonekana pia inapatikanika kwa sababu kuna watu ambao wako tayari pale problem solver. Usikie Zipora? Mwanaume anakuwa pale problem solver.
Sova.
Wewe si umekwama? Umekwama rejesho. Ana rejesho la kukupa. Kamba bwana watu waache mambo hizo.
Za kwenda kupeleka na nili kwa
Lakini pia ikawa pia wengine sasa wanakodi. Unajua kwenye kwenda kuchukua mikopo ile na nini, unajua utakuwa uwe na, kama ni familia muwe na sura ya mtu mwingine. Unakuta mwanamke, mwanaume hataki kusikia hizo habari za mikopo. Anafanyaje? Kuniweka tu hapo.
Nina nachukua mtu.
Ndio. Sasa hapo unafikiri huyo hajaipelekaga mzazi bandia shule?
Amewahi kabisa.
Ni kitu ambacho anacho, an experience.
Anafahamu, anakijua. Yes.
Hawazi mara mbili.
Sasa na unakuta siku zimeenda, siku zimeenda, na mwanaume ndani hajui kama kuna mkopo ambao unaendelea huko nje.
Ndio,
Siku amkuja kubuma ndo anaambiwa oh, ali
Sio naambiwa watu wanagonga wanataka TV. Anaambiwa na nani? Muda haupo wa kumweleza mtu. Watu wanakuja eka eka, mama mbio.
utakuta
Mbona mna utulivu hapa?
kumbe TV ila Rosie jamani.
Utulivu umekosekana. Waseme kwa message. Kwa sababu bwana unajua Zipora kuna muda wanakaa msanii sana.
Yes. Mi Rosie sikuamini ujue.
Haya.
Ila mimi natamani sana watu watuambie kupitia nambari yetu bwana ya studio.
Ndio.
Desemba unakumbuka kwa kitu gani? Wewe ulikuwa ndo yule ambaye unapeleka mzazi wa uongo wa kukodi tunasema.
Wa kukodi.
Au wewe ulikuwa ni yupi? Lakini pia hichi kipindi cha kwenda kutembelea ndugu, unafahamu ndugu zako? Unafahamu ndugu zako kwa kiasi gani? Sije kaa ndo sasa hivi watu wamekuwa watu wazima,
Hawafahamiani watu.
watu hawafahamiani, mwisho wa siku ndo kama hivyo. Unaweza ukaenda ukachukua kaka yako, cousin, sijui wa mjomba wako, wa shangazi yako, hujui kama ndio ndugu yako.
Hujui ya.
Kwa hiyo
Kuna watu wanahusiana na kazini wao huko.
na hajui. Na haya sasa unawaza ni makosa ya wazazi au ni makosa ya mtoto? Tunarudi pale pale, makosa ya wazazi, kwa sababu mzazi anatakiwa amuintroduce mtoto kwa watu. Kwa hiyo yes, nambari yetu ni 0738746746.
Watu.
Tumie. What do you remember about December?
Ni kweli atuambie tu, anatuambia nini, anakumbuka nini kuhusiana na mwezi huu wa 12. Lakini pia tumegusia kidogo hapa kuhusiana na mishike mishike ambayo imekuwa mara nyingi ikipatikana huko mtaani. Unajua Zipora, kama haupo mitaani huko kujua vinavyoendelea ni ngumu. Umeona eh? Yaani kama hauko sana mitaani huko sijui ni nini, kuona hizi heka heka na tafrani, watu wakikimbia wakifunga milango na kutokujuana. Huwezi jua, huwezi kufahamu, lakini kiuhalisia huko wanafahamu vizuri kabisa yani.
Huwezi kufahamu. Haya ndo mambo yao.
Ndio mambo yao. Baba katulia zake tu pale nyumbani, hana hili wala lile, anapigia mahesabu TV yake, watu wao hapa. Si unakuta amekaa tu anapiga mahesabu, nini kitu changu hichi nimebangaiza, nimekitundika pale ukutani. Alafu mara watu, oh, sijui nini, akiangalia mia nyekundu hajaiona ndani.
Hatari sana.
Haya, tunazidi kusonga mbele zaidi msikilizaji wa Malkia Choice FM, na tumerejea hapa baada ya break fupi. Tulisema tunarudi hapa na Quote of the Day, lakini wakati huo huo kukuletea baadhi ya taarifa mbalimbali ambazo tunazo hapa. Na kabla hatujaenda break tulikuuliza unatumia vipi kipindi hiki cha likizo kuweza kuassociate na ndugu, jamaa na marafiki, ama unatumia mbinu gani kuweza kuwafahamu na kuwatambua ndugu zako? Tuambie, tuko kipindi cha likizo hiki. Je, umepata nafasi ya mapumziko lakini umeamua kutumia kivyako vyako, au umeamua kutumia nafasi hii kwenda kuwasalimia ndugu jamaa na marafiki na kuwafahamu pia? Tujuze kupitia namba zetu ambazo tumeweza kukupatia hapo awali. Lakini Zipora, uliniambia una jambo.
Sawa. Yes. Kabla sija kwenda kwenye quote of the day today, niwakumbushe tu kwamba nambari ya kutuma ujumbe wako mfupi kutuambia Disemba yako unaitumia vipi.
Yeah.
Je, unatembelea ndugu vipi? Nambari ni 0738746746. Kwa hiyo tutumie ujumbe mfupi hapo, tutakuwa tunaendelea kupokea ujumbe wako na kuusoma hapa. Lakini quote of the day bwana, ambayo nimekuja nayo tena kwenye siku hii ya leo inasema kwamba miezi hii ya Disemba ya kupumzika huwa inatukumbusha kwamba nguvu ya jamii haiko katika mali.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Haiko katika mali, bali katika kushirikiana na kusameheana na kutiana moyo.
Moyo, yeah.
Na unapokuwa ukiongelea kwamba mambo ya kusameheana na kutiana moyo, tunarudi pale pale. Kuna watu pia huwa hawaendi kwa ndugu, hawaendi kusalimia ndugu fulani fulani kwa sababu pia hiyo hiyo shida ya kufanyaje? Kutokusameheana.
Kutokusameheana, ya.
Sijui ana kitu.
Ana kitu naye, sijui shangazi alimfanya hivi, sijui mtoto wa shangazi alifanya hivi.
Sijui baba mdogo nilienda nyumbani kwake akaninyima sijui nini. Yaani watu wanakuwa na hilo, lakini kama jamii tukifahamu kwamba nguvu ya jamii ya kujenga sasa jamii bora ambayo inashirikiana, inafahamu ndugu zako ni wakina nani, lazima kuwa kuna, tunajua kwamba sio hela tu, sio mali tu, lakini pia katika kushirikiana na kusameheana.
Ndio.
Tukiondoa ondoa vile vinyongo sasa.
Yeah, na kipindi hichi Zipora ndio kipindi ambacho tunaonaga watu wanatumiaga sana zile message za kuforwardiana, za kusameheana, sijui kama nimekukosea, sijui nini nini, basi unazikuta unaona, we nawe wakati mwingine hata huijui hiyo namba, lakini kwa sababu tu yuko katika hali ya kuforward, basi unaona nayo pia message hiyo imeweza kukufikia.
Kama nimekukosea.
Huwa tunachukuliaga kwa wepesi, lakini kiuhalisia ni mtu anataka kutengeneza kwamba bana, mimi ninapokuwa nauanza mwaka mwingine ama ninapokuwa naweka mipango yangu ya mwaka mwingine, basi nisiingie mimi na mizigo ya watu nimewabeba, kwa sababu tunatakiwa tukumbuke kwamba kusamehe sio kwa ajili ya Zipora, ni kwa ajili ya Rose.
Kwa ajili yako wewe.
Kwa ajili yako wewe, yani wewe ili uweze kuishi sawa, uweze kujisikia vizuri, lakini pia usiwe na mizigo ya watu. Imagine unaishi unawaza, unaishi unawaza, bado mbebe na mtu.
Bado na mtu.
Haifai.
Alafu nikwambie Rose, kuna kitu ambacho watu wengi wakifahamu kitaalam kabisa, kisayansi, magonjwa mengi yako connected na wewe kutokusamehe.
Okay.
Ukiwa yes, kuna sehemu kabisa ukienda, kuna baadhi ya magonjwa kama kuna sijui makansa manini huko, wanakuambia kabisa kama kuna mtu hauko naye sawa, una vitu una grieve, yani una vitu ambavyo umevibeba, hebu jaribu kupunguza ili mwili ukae sawa.
Ndio. Sasa
Kuna namna mwili ukiwa umeubeba na hasira na vinyongo hau heal vizuri.
hasira. Yeah, kabisa. Na kuna watu wanapata hiyo hali mpaka wanakuwa wanavimba miguu. Wanavimba miguu kabisa, wanaambiwa sasa wewe una nini, una tabia ya tembo.
Ah, sahau.
Si unajua asahau yule, hata kama kuna atakuja kupita hapo miaka, atakuja kurudi kupita hapo hapo, hasahau, anabeba vitu. Kwa hiyo ile hali inamsababishia mtu anakuwa anavimba mpaka na miguu. Ndio nilishangaa siku daktari mmoja anazungumza, I was like, really?
Yes, it's true.
Anasema kwa sababu unakuta hasahau, anabeba sumu, anabeba umri, anaenda mpaka anapiga hatua miguu hivi. Unamwona, unasema, ana miguu nini? Hamna.
Kumbe amebeba.
Wewe mzee ana uchungu, amebeba hajasahau.
Inatafuta sehemu ya kwenda kuweka sasa, ina deposit kwenye miguu aisee.
Ndio.
Basi Disemba hii ya mwaka huu basi tuache.
Yeah.
Likizo hii ya kipindi hichi ya mwaka 2025 kuelekea 2026.
Ndio.
Hebu sasa sisi kituoni tukubaliane kwa pamoja, tuache hizo tabia. Kama una tabia ya kuwa umembeba mtu, una tabia ya vinyongo, huu mwaka hebu kamsalimie yule bibi ambaye uniona alikukosea.
Tuache.
Msamehe tu, nenda kamsalimie yule shangazi ambaye una miaka mitatu hamuongei.
Mtu alikosewa na bibi yake.
Amemkasirikia mpaka leo.
Amemkasirikia bibi miaka na miaka.
Kwa sababu sijui, na unakuta maneno mengine ya kusikia mama tu ndo amekunanili, amekubebesha bibi zako, wale mashangazi zako kwenu sijui.
Sio kweli ya. Hapo nakwambia, hapo anakupa Anakupa kitu cha miaka za miaka miaka, wewe ukiwa tumboni huko ujui.
Unayabeba. Stori za miaka. Ujui. Tanga unatupata katika frequency ya 101.9, Moshi 99.5, Arusha ni 106.1 na Shinyanga ni 103.1. Bila kuwasahau ndugu zetu wa Mwanza kule 104.1. Hivi Moshi ndio umetoka wewe na nile Rose?
Ndio.
Sawa, Moshi nilisema 99.5. Mtwara kule 91.3, Mbeya 99.7. Malkia Choice FM tunapatikana karibia mikoa 10 Tanzania, utatupata kwa uzuri kabisa.
Yep.
Dodoma bila kuwasahau pia tuna share frequency, ukiweka tu 102.5 basi utatupata. Lakini unaweza kaendelea kuconnect na sisi kwenye mitandao ya kijamii. On Instagram tupate kama Malkia Choice FM, TikTok Malkia Choice Media, Facebook kule utatupata kwa uzuri kabisa kama Malkia Choice FM, lakini bila kusahau YouTube kwenye akaunti yetu ya Malkia Choice FM tuko live right now, utatupata kituoni kwa uzuri kabisa kabisa.
Haya, basi watutumie jumbe, sisi tutahakikisha tunapita nazo hapa, lakini pia watushirikishe mahali ambapo wanatusikia kwa uzuri, kwa sababu sisi pia nasi tuko kwenye kuhakikisha kwamba tunatengeneza familia njema, tujue mwanafamilia unatokea wapi.
Kutoka mkoani, kutoka nanili.
Ndio, unatokea wapi wewe mwanafamilia? Na kwa bwana mimi natokea Arusha fresh. Yeah.
Tuko na jumbe yoyote ya maswali ambayo
Ya TBT. Atuambie alikuwa ni miongoni mwa wale ambao walikuwa wanakodi mzazi. Ila bana na Zipora kuna watu ni watata. Yaani kuna watu sio kwa wanawaza nini, lakini unakuja kugundua tu ni utundu tu wa watoto kipindi hicho, utukutu.
Sana.
Alafu akikua anaona hivi kweli nilifanya nini?
Utukutu.
Mbona kama nilisumbua sana mzazi na vitu kama hivyo.
Na by the way, watoto wakiwa wadogo by the way wanakuwa very confident. Unajua hata yale mambo ambayo tunayafanya wakati tuko watoto, ukifikiria sasa hivi nilikuwa nawaza nini mpaka nikafanya vile.
Nini ya kweli?
Unabaki kujiuliza kwamba wakati uko mtoto unakuwa una confidence sana, unajiamini sana. Ila ile huwa inaenda inapungua kutokana na maisha ambavyo yanakupeleka. Maisha ukikua sasa yanaanza kukwambia kile ambacho unakitaka haiwezekani. Umeshakutana na watu wanakuvunja moyo. Maisha yenyewe tayari yameshakupiga, yamekupiga mpaka kiasi kwamba sasa hata ile level ya kuamini baadhi ya mambo yako inaanza kupungua.
Ya kabisa ya. Na ukiwa mtoto kweli unaamini watu, unaamini vitu, kwa hiyo unajiendesha mwenyewe vile unavyojua, kwa sababu unaamini sana kwenye kile unachokiamini peke yako.
Unaamini chochote?
Ya, kuna mtu hapa alikuwa ameuliza kwa habari ya Iringa. Sasa huko bwana wanatupata kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, si ndio? Lakini kupitia mfumo ule wa radio wa online ndio ambao utaweza kutusikiza, ili awaambie ndugu zake nao tuongeze familia. Kwa anasema jamani, tamani kufahamu sana kuhusiana na Iringa. Je, mpo? Na kama tupo tunasikika ngapi? Aweze kutoa taarifa kwa ndugu jamaa na marafiki. Lakini anasema hello hapo studio, tuko pamoja.
Okay, sawa.
Tunashukuru.
Haya. Sala pia utarudi kwa ajili ya Maga News. Aha, na sala tatu basi utabaki hapa kwa ajili ya Shiro Bakshishi pamoja na Confession.
Na confession.
Yes. 102.5 Chaguo la Malkia na kipindi hewani ni Kituoni. Tunarudi kwa ajili ya Maga News siku ya leo, vile vichwa vya habari ambavyo vimegonga headlines tofauti tofauti za magazeti tofauti tofauti. Kwa hiyo tutakuwa tunazisema hapa na kukuambia ni nini ambacho kimejiri kabla ya wewe kwenda kupata nakala yako, lakini sisi tutakupatia tu kwa juu juu na insight tofauti tofauti, lakini mengine basi kwa undani zaidi utajipatia nakala yako. Na kwa haraka haraka basi, Rose, tuko na gazeti gani ambayo tunaanza leo siku ya leo?
Okay. Haya, kama kawaida tunapata wakati mzuri sana wa kuweza kupitia vichwa mbalimbali vya habari magazetini. Na mimi siku ya leo naanza na gazeti la Mwananchi ambalo ninalo hapa. Bana, katika moja ya taarifa ambayo imekuwepo kwenye mitandao na kwa vyombo mbalimbali vya habari ni kuhusiana na swala la usafiri ambalo limekuwa kizungumkuti kutoka tarehe 1 ya mwezi wa 12 hapo katika kituo cha mabasi cha Mbezi, Mbezi Luis hapo. Sasa na hivyo hivyo ndivyo ambavyo taarifa inaniambia hapa katika habari kubwa kwenye gazeti la Mwananchi, naambiwa kimbembe cha usafiri mikoani, mamia ya abiria kutoka Dar es Salaam wafurika vituoni kusaka usafiri, lakini Taboa yatoa angalizo. Yaliyotokea Oktoba 29 pia hofu ya Disemba 9 vyatajwa. Na hapa tunazungumzia Mawakala wa usafirishaji, si ndio, au masuala ya usafiri hasa mikoani, mabasi na vitu kama hivyo, wametoa tahadhari bwana, unapoenda stendi pale ya Magufuli kuhakikisha kwamba unaenda kukata tiketi, kata kwa wanaohusika, kwa sababu kipindi kama hichi watu ni wengi wanahitaji usafiri, kwa hiyo uwezekano wa kutapeliwa utakuwa ni mrahisi zaidi. Na kuna habari picha hapa ikionyesha baadhi ya abiria ambao wapo wakiwa wanasubiri usafiri wa kwenda mikoani. Jamani, tarehe 4 leo, lakini usafiri ushaanza kuwa tabu. Tunajiuliza ile wiki ya sikukuu au kabla sikukuu itakuwaje? Lakini ndio hivyo bwana, Taboa nao pia wakatoa angalizo hilo la hasa ukataji wa ticket, lakini wakati huo huo pia wakatoa rai kwa wenye vyombo vya usafiri basi wahakikishe wanakuwa na alternative kwa ajili ya kuweza kutatua tatizo hili la masuala ya usafiri mikoani.
Huyu hapa msemaji wa Taboa anaitwa Mustafa Mwalongo.
Ndio ya.
Mustafa Mwalongo ametoa tahadhari pia kama ulivyosema kwa abiria wanaosafiri kuelekea mikoani, na amesema ameongea mengi. Mimi nataka niweke hapa clip yake umsikie kuhusu hilo jambo na hilo tamko alilolitoa hapa.
Cha mabasi Magufuli, na nadhani mnaona kuna ongezeko kubwa la abiria. Hili ongezeko kila mwaka huwa linajitokeza, japo mwaka huu limeongezeka zaidi. Sisi kama Taboa tumejipanga kuhakikisha abiria wote tunawasafirisha, na pale itakapoonekana tumezidiwa, basi tutawasiliana na watu wa LATRA waweze kutoa vibali kwenye hizi gari za Costa na Eicher ili ziweze nazo kutoa huduma ya usafiri kwenye kwenda katika mikoa mbalimbali. Ipo changamoto ya baadhi ya abiria kukosa tiketi. Hilo tunalifanyia kazi, na hili linatokana na kwamba magari mengi yakienda mikoani yanakosa abiria wa kurudi. Abiria tulionao wengi ni hapa kituo cha Magufuli, lakini ukienda mikoani kama Moshi, Arusha.
Umeona amesema hapo kwamba ameomba vibali vitolewe kwa Costa ili na zenyewe zitumike kwa ajili ya usafirishaji, kwa sababu mabasi ni kama yanaelemewa na abiria wengi wako Magufuli pale, kituo cha Magufuli.
Wako huku kwenda mikoani, wengi wa mikoani kuja huku, hata wanaosafirisha ambao magari yao yako huko wanasema bana, abiria mbona kama wengi, yani sisi huku ni kama tunakuja empty kuwafuata. Kwa hiyo ni moja pia alternative ambayo pia inaangaliwa, lakini ukiangalia Zipora, kwa sababu ni moja tatizo ambalo linaonekana lipo mara nyingi, ingawa mwaka huu inaripotiwa kuwa wengi zaidi, kwa sababu ukiangalia hali hii tumezoea kuiona wiki ya pili ya mwezi wa 12, si ndio? Wiki ya tatu ile tarehe 20 sana, hata kuanzia tarehe 18, 17 huku kurudi hivi inakuwaga mtihani, lakini leo kuanzia tarehe 1 mwezi wa 12 watu wamepadia, umeona.
Kwa tarehe 20.
Lakini sasa kama ni kitu kinachojulikana na unaona kipindi kile kwamba kipindi hichi kuja hivi unakuja tupu, ingekuja kipindi ambacho hauji tupu, ila sasa ndio utarudi pale pale, unalipaki wapi? Ehe, ilo gari kusubiria hawa abiria wengi, umeona. Kwa hiyo bado lazima kuwe na alternative nyingine, kwa sababu pia hata kipindi hicho kibali cha Coasters kilikuwa hakipo, kinatolewaga kipindi hiki, umeona eh?
Yes. Kwa mtihani, kwa sababu ni kama imeanza mapema sana kuliko ambavyo huwa inatarajiwa ya watu.
Matarajio ya
Yes, hatari sana.
hatari sana. Kwa hiyo bana, hiyo ndio moja ya taarifa ambayo ipo, sawa eh? Ehe, lakini nukuu tumeiona, si ndio? Tumesikia hapo sauti, lakini pia bana kuna nukuu hapa ya Khaled Shekoloa akiwa anasema ni kweli kuna hofu fulani ya kile kilichotokea Oktoba 29 jijini Dar es Salaam. Sasa baadhi wanarudi mapema kabla ya Disemba 7, japo rais ametoa hakikisho la usalama, bado kuna hofu.
Kwa watu ili wanavyokwenda mikoani ni hofu.
Ni hofu, watu wanaona ngoja unajua tukizungumza kuhusiana na kilichokuwa kimetokea Oktoba 29, si ndio?
Muda akapumzike zake kwanza kijijini.
Iko mikoa, I mean, yako majiji ambayo pia yaliathirika zaidi. Kuna watu tulikuwa tunawasiliana nao katika mikoa huko, wao walikuwa wanaendelea na shughuli, yani wanadunda nini nini, umeona?
Na shughuli zao.
Sasa ndo watu wameona isiwe tabu.
Sio taabu. Ngoja nikapumzike.
Mimi hapa bana, ngoja nisogee tu hapa moko sio jiji, naweza kwenda nikatulia kijijini kwetu na maisha yakafanyaje yakaendelea, kwa sababu ukiangalia ni kipindi cha likizo pia bado, na mtu anaona why not nisiende kusalimia, lakini pia nisiende kupata na kautulivu na vitu kama hivyo.
Na maisha kaendelea.
Ndio maana anasema hakikisho limetolewa, lakini bado watu wana hofu, wanaona Bora waende mapema.
Wana hofu.
Kwa hiyo hiyo ni kwenye gazeti la Mwananchi.
Okay.
Lakini pia polisi yataja mambo 12 kujihadhari Disemba 9, kesho kutwa hiyo. Sasa naomba ni nukuu hapa. Anasema jeshi la polisi nchini limetaja mambo 12 inayodai yanaendelea kupangwa mitandaoni kuelekea Disemba 9 mwaka huu, huku likiwataka wanaopanga na kuhamasisha vitendo vya uvunjifu wa amani siku hiyo kuacha, la sivyo watashughulikiwa. Ukurasa wa 4 wa gazeti hili utaikuta hapa, na kuna habari picha ikiwa inamuonyesha msemaji wa jeshi la polisi David Misime akiwa anazungumza.
Jeshi la Polisi Tanzania linaendelea kutekeleza majukumu yake ya msingi ya kulinda maisha ya watu na mali zao, sambamba na kuhakikisha kwamba hali ya amani, utulivu na usalama unaendelea kuimarika nchini. Pia limeendelea kuzuia uhalifu sambamba na kuwakamata wale wanaofanya makosa mbalimbali yakiwemo makosa ya kimtandao kama yale ya wanaoendesha makundi mbalimbali katika mitandao ya kijamii ya kuhamasisha uhalifu na kuwachukulia hatua kama sheria za nchi zinavyoelekeza. Aidha, Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vimekuwa vikifuatilia kwa karibu sana yanayoendelea katika mitandao ya kijamii na kwenye makundi sogozi, wakihamasisha wanayoyaita maandamano ya amani yasiyo na kikomo ya tarehe 9 Disemba 2025. Hicho wanachohamasisha na kukiita maandamano ya amani, mtu yeyote aliyewasikiliza na akiendelea kuwasikiliza, wanahamasishana kufanya mambo yafuatayo. Namba moja, siku hiyo ya maandamano yasiyo na kikomo, yaani tarehe 9 Disemba 2025, wanaelekezana ambaye hajui kutumia silaha na hajapitia mafunzo siku hiyo asishike silaha, wawaachie waliopata mafunzo ya matumizi ya silaha, kwa maana rahisi watu hawa wanazo silaha za kutimiza lengo lao ambalo wamekusudia. Mbili, kupitia mitandao na klabu mbalimbali za mtandaoni.
Nasikia taarifa kutoka kwa jeshi la polisi.
Ya taarifa kwake hiyo msemaji wa jeshi la polisi David Misime akiwa anazungumza kuhusiana na mambo ambayo wameyabaini, lakini pia mambo ya kujihadhari hiyo tarehe 9 kesho kutwa hapa. Lakini pia wakati huo huo wamezungumza kuhusiana na kilichopangwa kuweza kufanyika na tahadhari mbalimbali ambazo tumezisikia hapo kwa pamoja. Naomba nisiongeze jambo wala nisipunguze.
Wala usipunguze. Sauti tumeisikia.
Uko vizuri sana msemaji wangu.
Kwa sababu sauti kwa sababu sauti ipo.
Umenionya mapema. Imesema vyote.
Imesema vyote, ameongea na yeye ndio msemaji.
Ndio.
Unaona, kwa hiyo ukiongea hapo Rose tutakuquote kama wewe Rose. Akati sauti ya msemaji ipo.
Ndio, wakati kitu hakifai haipo. Bana, wapenzi wa dakwa na dawa hatari, mali za bilioni 3 zataifishwa. Naona kuna habari picha hapa ikiwa inaonyesha dawa za kulevya zikiwa zimewekwa katika misokoto mbalimbali hapa. Bwana wapenzi. Hii ndo wanasemaga nini? Nini partner? Hebu nikumbushe basi.
Nini?
A partner in crime.
Partner in crime eh.
Ndio nasema ndo hii maana. Sasa hii ndo maana halisi au?
Itakuwa.
Habari ukurasa wa 3 utaikuta hapa, si ndio? Wapenzi hawa bana wamedakwa na dawa hizo hatari. Lakini mali pia hizo zimetajwa kutaifishwa, si ndio? Haya.
Na hapa yani unajua uzuri wa leo tunaenda kwa mambo kwa ushahidi.
Mambo kwa ushahidi.
Yaani unaposema habari sisi tunakwambia aliyeileta na sauti yake ipo.
Bas, kwisha. Kwisha.
Kwa hiyo mimi leo yani ukiniambia sijui kamishna ni mimi nakuletea kuna sauti hapa ya kamishna dawa kulevya, sikiliza alichokisema.
Sikiza mwenyewe ndio. Haya.
Kwa hiyo naomba nikuwekee hapa hiyo sauti uweze kwenda kujua nini kilichotokea, wamekamatwa vipi na imekuwaje.
Sawa sawa.
Katika kudhoofisha mitandao ya biashara ya dawa za kulevya, Mahakama Kuu Divisheni ya Rushwa na Uhujumu Uchumi ilitoa maamuzi ya kutaifisha kwa mali zenye thamani ya shilingi bilioni 3 na milioni 304 za watuhumiwa Salehe Hamisi Baselemani na Agawari Bachi Fakiri ambao wanatuhumiwa kwa makosa ya kujihusisha na biashara ya dawa za kulevya.
Mali hizo zinajumuisha nyumba, viwanja pamoja na magari. Utaifishaji wa mali hizo umefanyika chini ya sheria ya mazao ya uhalifu sura ya 256 ikisomwa pamoja na sheria ya uhujumu uchumi na uhalifu wa kupangwa sura ya 200 na sheria ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya namba 5 ya mwaka 2025. Chini ya sheria tajwa, utaifishaji wa mazalia ya uhalifu umewekwa ili kuwaondolea wahalifu uwezo wa mali na fedha pamoja na faida inayopatikana kutokana na uhalifu uliotendeka, hivyo kukosa nguvu ya kuendelea kutenda makosa ya uhalifu wa dawa za kulevya. Orodha ya mali zilizotaifishwa ni kama ifuatavyo. Apartment namba OA2 ghorofa ya kwanza iliyopo Sea Breeze Residence Complex, kiwanja namba 192 Block O, Jangwani Beach, Kinondoni, jijini Dar es Salaam. Apartment 6B kiwanja namba 26.
Umemsikia hapo?
Mm.
Na mali zake anazitaja kabisa. Watuhumiwa pia anawataja.
Mm.
Kwa narudi pale pale, hatuongezi. Sana sana tu ni kuambia kama ni ushauri.
Yeah, ushauri.
Huu sasa ni ushauri, sio tena hatutoi tena neno kwa hao mapartner in crime.
Mm. Mm.
Jamani, haya mambo sio mambo ya kufata mkumbo.
Mm.
Mimi nakwambia nikikuona hata rafiki yangu, yani hata nakimbia, staki.
Mm.
Yani hata kama unatumia tu, yani kama matumizi ya kawaida, hapana.
Kawaida, yeah. Yeah, kwa sababu kushawishiana ni rahisi sana.
I don't want to be around you.
Tunakuja kugundua hata watu wengi ambao wanaingia katika matumizi pia ya madawa na nini, unakuta tu namshawishi tu, atumia tu, unaogopa nini?
Na kingine ndo haya, wewe ni rafiki yangu, tumetoka tu, wewe una hili wala lile, unatumia tu kama matumizi yako ya kawaida. Mimi ndo niko tu hapo around. Limetokea la kutokea, watajua kama ni rafiki tu, nimekaa tu hapo.
Au umekaa kweli kama kusomwa mnasombwa wote.
Unaona, mpaka uje ujulikane kwamba I was just around, itakuwa ni muda mrefu sana umepita.
Ni kazi ya
Kwa hiyo ni kuwaonya tu watu kuwa makini.
Sawa sawa, haya, tumesikia mama. Tumekusikia.
Sawa. Na moja kati ya habari ambayo ilitikisa jana mitandaoni kote, vichwa vya habari vya magazeti tofauti tofauti, ni habari ya Niffer na mwenzake kuachiwa.
Chavala.
Chavala, Mika Chavala, ambayo ilikuwa ni jana mapema kabisa asubuhi. Mkurugenzi wa mashtaka DPP aliwafutia mashtaka na kuwaachia huru yeye Niffer pamoja na mwenzake Mika Lucas Chavala. Na uamuzi huo bwana ulitolewa na hakimu mkazi mkuu huyu anaitwa Aaron Lyamuya baada ya wakili wa serikali Titus Aaron kuieleza mahakama hiyo kuwa DPP hana nia ya kuendelea na mashtaka dhidi ya washtakiwa hao wawili. Clip za mitandaoni tuliziona wakati Niffer anatoka, wakati pia anaongea na waandishi wa habari kuhusu kilichotokea, kuwaasa pia vijana, ushauri aliokuwa ameutoa. Na mimi pia leo, yani mimi leo sitaki kabisa kuongea wala yani nataka tu nikupatie tu pia sauti ya Niffer umsikie mwenyewe.
Mambo kwa ushahidi.
Mimi niliona ile clip, lakini kwa wasikilizaji sasa unakuta labda mwingine hakuwa na hoja, usikie, wasikie wenyewe nini kilitokea.
Nini kilitokea?
Yes.
Kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku nzuri, inshallah. Nimerudi kuungana na familia yangu tena, na haikuwa safari rahisi, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu. Kikubwa tu, mimi sina chama chochote cha siasa na wala sijihusishi na siasa kwa namna yoyote ile. Ni mwananchi tu wa Tanzania.
Haya.
Umemsikia
Kidogo.
kidogo yeye hapo amegusia tu kitu kidogo akisema kwamba yeye hajihusishi na chama chochote cha siasa, hana chama, na akawaonya tu vijana, jamani, kuwa makini kwa kilichotokea. Kwa hiyo the good thing ni kwamba alivyotoka tu alienda moja kwa moja kukutana na waandishi wa habari, akatoa lile neno. Na unajua ni kitu ambacho watu wengi walikuwa wanasubiria aongee jambo, anasema nini, vipi vipi, maana jambo lake kidogo lilizua taharuki.
Waandishi habari walikuwa wanamsubiri.
Na aka clear, akaongea, akasema hahusiki kabisa na hana shida, na akaonya Tanzania. Lakini tuko na Kibatala pia. Kibatala pia aliongea kwa sababu wakili huyu ndio alikuwa anawasimamia na anawatetea.
Wakili huyo.
Akasema kwamba unaambiwa bana Baada ya Niffer kuachiwa huru, wakili Kibatala aliyekuwa akiwatetea mfanyabiashara Niffer John pia akatoa neno. Kwa hiyo niko hapa na sauti ya Kibatala, naomba tuisikilize. Yeye anasemaje sasa kwa upande wa wakili.
Jennifer Jovin almaarufu Niffer pamoja na Mika Chavala ambao alikuwa anashtakiwa kwa mashtaka ya kula njama za kutenda uhaini pamoja na uhaini, wamefutiwa mashtaka leo hii mnamo tarehe 3 Disemba mwaka 2025. Wamefutiwa mashtaka na mkurugenzi wa mashtaka. Hapo awali tulishasema kwamba kwa mujibu wa sheria za nchi yetu almahususi kifungu cha 92 cha sheria inaitwa sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kama ilifanywa marekebisho mwaka 2023 sura ya 20 inampa mkurugenzi wa mashtaka mamlaka ya kisheria ya kufuta mashtaka yoyote katika mahakama yoyote hapa Tanzania. Kwa hiyo kwa kutekeleza madaraka yake hayo amewafutia almaarufu Niffer na mwenzake Mika Chavala, na mahakama kwa maana ya Mheshimiwa Arnold Lyamuya amewaachia huru unless wanashikiliwa kwa sababu nyingine za kisheria, lakini so far hatufahamu lolote ile ambalo hawa wanashtakiwa nalo, na tunavyofahamu wamesha at least Niffer amesharudi nyumbani. Kwa hiyo tunashukuru kwamba at least ukurasa huo umefungwa kwa namna hiyo, ili sasa watu kama kuna kazi nyingine basi ziweze kwenda kufanyika sasa, lakini at least safari hiyo ya Niffer na Mika Chavala imeisha kwa namna hiyo. Kwa tunashukuru kwamba jahazi hilo limeweza kufika katika.
Anasema tunashukuru hilo jahazi bwana limefika mwisho.
Kazi bana limefika. Haya. Sawa, sisi tunaendelea tu mbele hapa, si ndio eh? Tunaendelea mbele na yale ambayo tunayo, si ndio eh? Haya, na taarifa pia mbalimbali nyingi zikiwa zinazungumza kuhusiana na onyo ambalo limeweza kutokea, limeweza kutolewa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa habari ya Disemba 9. Lakini tukigusia taarifa nyingine za kijamii bana, watafiti watakiwa kuhakikisha tafiti zinaleta majibu, of course, kwa sababu kama imekusudiwa tafiti fulani, lengo ni kuleta majibu ya kile ambacho kinachunguzwa. Sasa kama tafiti haileti majibu, ina maana haina maana. Kwa hiyo bana, watafiti watakiwa kuhakikisha tafiti zinaleta majibu, ambapo taarifa inasema watafiti nchini wametakiwa kuhakikisha matokeo ya tafiti zinazofanywa zinaleta majawabu ya kisayansi kwa wananchi, hususan katika kupunguza uharibifu wa ardhi au udongo kwa kurejesha ardhi iliyoharibika. Kwa hiyo ni moja ya taarifa ambayo utaikuta katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Lakini wakati ule ule kuna taarifa hapa, Kairuki chapongezwa matumizi ya TEHAMA kufundisha. Hichi ni chuo kikuu cha Kairuki kimepongezwa kwa mageuzi makubwa ya matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano, yani TEHAMA, kwenye kufundisha wanafunzi wa chuo hiko. Habari zaidi utaikuta ukurasa wa 4 pamoja na hii ambayo inahusu watafiti. Sawa?
Sawa.
Kwa hiyo ni miongoni mwa taarifa, lakini kuna vidokezo hapa kidogo ambavyo hatujavigusia. Kwanza, Dr. Nchimbi ataka elimu ya matumizi sahihi ya dawa. Tunarudi hii tuliangazia jana kidogo kuhusiana na matumizi ya dawa. Ukurasa wa 3 wa gazeti hili utaikuta. Sasa tukiachana na taarifa hii, pia kuna taarifa nimeiona hapa katika gazeti la Mwananchi ikiwa inazungumza kuhusiana na mambo hayo hayo ya dawa. Ngoja kidogo hapa niweze kuiona. Sasa hapa katika taarifa hiyo, ngoja tuiangalie hapa sawa sawa, ikiwa inamzungumza kuna mfamasia bana ambaye ni kama ameingiza mkenge MSD, bohari ya dawa. Ngoja niione hapa taarifa hii ili nikikupa bana, iko katika gazeti la Uhuru kweli daima, ambapo taarifa hii inazungumzia mfamasia adaiwa kuiliza MSD dawa vifaa vya shilingi bilioni 9.
Unanipatia, okay.
Ukurasa wa 5 wa gazeti hili utaikuta.
Wakati huo kukiwa kunawekwa mchakato wa upatikanaji wa vifaa tiba pamoja na dawa kwa Watanzania, kuna mfamasi sana kwa uchungu, sio kuiongelea tu, kwa maumivu.
Nakumbuka ulikuwa unaiongelea hiyo sana kwa maumivu.
Umeona? Alafu kuna mfamasia ambaye anaamua kutumia hiyo fursa kuiliza bohari ya dawa MSD, Medical Store Department, kuiliza, si ndio?
Yeah. Oh, yes.
Vifaa tiba pamoja na dawa za bilioni 9, ukurasa wa 5 wa gazeti hili.
I say. Aye.
Jamani, hasa itakuwaje?
Bado yupo? Au ndio uchunguzi?
Lazima uchunguzi uweze kuendelea hapo, lakini tukiachana na hivyo, Zipora, unaona bado kuna uhitaji wa dawa pamoja na vifaa tiba. Alafu kuna uhitaji wa vifaa tiba umeona, pamoja na dawa. Alafu inatumika hapo hapo changamoto ya kupatikana ama kulizwa. Kwa hiyo unaona vile ambavyo gepu tena la uhitaji linakuwepo, kwa sababu hicho kiasi cha fedha ama hizo dawa na vifaa tiba, unaona kabisa vile ambavyo lingeokoa wimbi kubwa la uhitaji ambao upo. Sawa eh?
I say, mimi hiyo sasa imenisikitisha.
Ndio.
Yaani kama kuna kitu tena, kuna habari imenisikitisha ni hiyo. Maana nakumbuka wakati unaongelea kuhusu mambo vifaa tiba, vifaa nini, after unakuta tena kuna daktari tena anafanya yake.
Famasia huyo, yes.
Mfamasia, hiyo lifanyiwe kazi kwa kweli.
Ndo anahusika sasa na kuratibu mambo yote ya dawa labda katika kituo cha afya ama nini. Alafu anaona bana, siwe tabu. Sawa eh?
Sawa.
Haya. Basi baada ya taarifa hiyo nyingi tumeshazizungumza, si ndio eh? Haya, Zanzibar Leo kidogo hapa kuna habari ya kijamii ambayo nimeifurahia kidogo ambayo tunaweza tukaiangazia. Bana, ni kwamba tutaendelea kuzitatua changamoto za watu wenye ulemavu, na hii ni taarifa kwake Dr. Mwinyi. Ehe, ukurasa wa pili, Dr.
Dr. Mwinyi mwenyewe.
Mwinyi peke yake mwenyewe. Habari ukurasa wa pili utaikuta zaidi. Na unajua jana kidogo wakati tulivyokuwa na yule Shiro tulimuona vile ambavyo aliweza kujitoa kuhakikisha kwamba anakuwa sauti ya watu wenye ulemavu. Kwa hiyo unapoona licha kwamba yeye ni mlemavu, aliamua kuitumia hiyo changamoto kama sehemu ya advantage, si ndio?
Licha ya kwamba yeye ni mlemavu.
Kwa unapoona kwamba watu wenye ulemavu au makundi maalum yanakumbukwa kwa namna moja ama nyingine na yanafanyiwa kazi changamoto zao, ni jambo ambalo unaendelea kushukuru na kufurahia, kwa sababu unaona vile ambavyo kunawekwa inclusion, ujumuishwaji wa watu kati ya watu fulani na watu fulani, makundi
No conclusion, yes. Na watu fulani, makundi. Na unajua hili kundi ni kundi ambalo watu wengi huwa hawalichukulii kwa uzito, lakini wana nafasi kubwa sana kwenye jamii kupitia vitu wanavyovifanya, vipaji vyao.
kwa uzito sana.
Na unakuta unajua mara nyingi mtu ambaye yuko anapitia katika kile kipindi anakuwa na concentrate sana kwenye vitu anavyovifanya, especially kwenye jamii. Na pia kama mtu mmoja ambaye anaweza kufanya makubwa kwenye jamii licha ya kwamba amepitia shida ya ulemavu, ni kwamba kuna anawa inspire wengine wengi.
Wengine wengi ya
Kwa hiyo mwisho wa siku tunakuwa tunainua tu jamii, sio jamii ambayo labda wako sawa na hao wengine ambao pia wamepata matatizo na wenyewe wanakuwa wanajisikia wako included. Yes.
Ya, kabisa. Katika kundi ambalo tumezungumza kweli, makundi maalum, makundi haya, watu wenye ulemavu, si ndio? Tunashukuru pia mwamko ambao upo kwa hizi asasi za kiraia zake NGOs ambazo zimekuwa zikitumia nguvu kubwa pia sana zikishirikiana na serikali kuhakikisha kwamba zinapaza sauti ya kuweza kutatua changamoto mbalimbali. Ndio maana tunaona hata hizi asilimia ambazo zinatolewa za halmashauri, unaona kwa sababu pia nguvu kubwa ambayo iliweza kujitokeza, watu wakasema jamani, hata sisi pia tunahitaji hizo fursa, tunahitaji hizo nafasi tuweze kufanya vitu.
Na wanaweza wakafanya makubwa. Tumeona jana, tumemwona yule Shiro kutoka Pakistan, nimekwambia hapa Tanzania tunaye, na wapo wengi ambao labda hawafahamiki kwenye mitandao lakini wanafanya makubwa.
Wanafanya wengi sana ya sana na wanafanya makubwa sana ambayo tunayaona huko.
Yes.
Sawa. Kwa hiyo bana, hizo ni miongoni mwa taarifa ambazo zipo.
Sawa. Desemba mosi tuliona tulikuwa tunasherehekea hapa siku ya ukimwi duniani, na tukaona taarifa ilikuja report, tukaona kwamba Tanzania ilitolewa kabisa kwamba kwa upande wa Tanzania wanawake ndio wanaongoza, wasichana.
Ya ukimwi duniani ya Almost 80% kwa vijana miaka 15 mpaka 24, 80% ya hao Ni wasichana.
Ni wasichana. Sasa tukabaki kujiuliza shida ni nini?
Nini? Yeah.
Kwa nini wasichana wengi wanaongoza kuwa wenye maambukizi, tena maambukizi mapya na hata ya zamani pia, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo tukaja na swali la kwamba ni nini kinachangia wasichana kuongoza kwenye maambukizi mapya ya VVU, tukiwa bado kwenye hii hapa wiki sasa ya kuelimishana na kupeana dondoo tofauti tofauti.
Mapya ya VVU.
Na leo tulipata bahati ya kuwa na sauti ya Noeli Tenga, huyu ni mtaalamu wa saikolojia akieleza vitu vinavyochangia kuwepo kwa ongezeko la VVU kwa wasichana. Kwa hiyo nataka tumsikilize hapa kidogo wakati tunamalizia Maga News, ili Fabi akija sasa tunakuwa tuko vizuri na habari zile za sports.
Sawa sawa.
Naitwa Noel Tenga. Nashukuru sana kwa mada hii ya asubuhi ya leo, na mshukuru Mungu kwa hii neema. Ni kweli kabisa, kuna ongezeko la maambukizi mapya ya 80% hasa kwa wasichana, tena wadogo wadogo tu, miaka ya hivi karibuni, na ndo hichi kizazi ambacho tunakitegemea ni wazazi watakaokuja baadaye, viongozi wetu wa baadaye. Lakini nianze tu kwa kusema yako mambo ambayo tuliyakosea mwenzangu kwenye nchi zetu hizi za ukanda huu wa Afrika. Ukiangalia mwanzoni, wakati tatizo lilivyokuja kwenye hizi nchi zetu, elimu ilivyokuwa inatolewa, matangazo yaliyokuwa yanatolewa, picha tulizokuwa tunaonyeshwa zenyewe tu zilikuwa zinatosha kutufanya tuwe waangalifu sana kukimbilia kufanya lile tendo linaloweza kushawishi au kuambukiza. Utaona mapicha na matangazo yalikuwa yanatangazwa wakati ule, teknolojia zilikuwa kweli duni, lakini picha ilikuwa na kuonyesha kabisa huyu mtu amekongoroka, huyu mtu ameisha. Ile ilikuwa inatutia hofu, ilikuwa inatia hofu wasichana, ilikuwa inatia hofu wavulana, na hata kama akizidiwa itambidi atafute kinga. Kwa hiyo walikuwa wanajikinga haraka. Lakini hapa katikati teknolojia nayo ikaja ikabadilisha tena mfumo wa maisha, ndio ikawakuta sasa hawa watoto wetu. Wakaja na mbinu mbadala, wakasema hata hivi vidonge vya kuzuia maambukizi ukivitumia unang'ara, unakuwa na afya njema. Kwa hiyo ikaondoa ile hofu kwa watoto wetu na mabinti zetu na wasichana wetu kuhusu hili tatizo la haya maambukizi. Kwa hiyo wakasema hata nikipata hili tatizo dawa zipo na nikitumia dawa nazidi kupendeza na nang'aa. Hii imeifanya hii hali kwa wasichana wetu kuwa na ile hofu kuondoka. Kwa hiyo na ugumu wa maisha ukaingia kulingana na watu wengi kukosa ajira, kipato kimekuwa duni. Kwa hiyo wamejikuta wakijiingiza katika mahusiano yasiyo rasmi bila kuwa waangalifu, wakiamini kabisa chochote kinaweza kutokea kwenye hayo mahusiano, na wakatumia dawa na maisha yao yakaendelea kama kawaida. Kwa hii imekuwa changamoto sana kwa wabinti zetu wa sasa. Jambo la muhimu sana ambalo la kufanya kwa sasa, kwanza hao watoto wetu na vijana wetu wa sasa, elimu itolewe, matangazo yatolewe vizuri, waelimishwe vizuri, tusiwabagaize au tusiwadogoshe kwa kuambia hata wakitumia dawa watakuwa na afya nzuri na hakuna tatizo, ni kama magonjwa mengine ya kawaida yale yasiyoambukiza. Mwisho kabisa, kwa kumalizia, ukiangalia sana kwa sasa hata kampeni ambazo tumekuwa tukiziendesha ni kama hili tatizo halipo na kama limepotea, yaani ni kama la kawaida kwenye maisha. Sasa ile hali ya kutokuwa na umakini na kulielezea imetoa mwanya kwa mabinti zetu sasa na watoto wetu wa kiume kuona ni hali ya kawaida ya maisha. Ukichanganya na nchi zetu hizi changamoto za ajira na nini, kwa hiyo tayari wanaingia kwenye mifumo ambayo sio rasmi, wanafanya vitu ambavyo sio rasmi, wanaingia kwenye mahusiano yasiyo rasmi kwa visingizio mbalimbali. Watakwambia sikuwa na ajira, nimefanya hivi ili nipate kazi, au nafanya hivi ili niendeshe familia, au nitunze ndugu zangu, tumezaliwa wengi. Lakini hii sio sababu. Inawezekana kweli una nafasi ya kutunza ndugu zako, inawezekana kabisa hiyo nafasi ipo, lakini neema hiyo ya kutunza hilo jambo Inatakiwa ibadilike. Nini cha kufanya kwenye saikolojia yetu? Kwanza kabisa ni kuleta matangazo kuambia, japo tunapata neema ya kupata hivi vidonge, serikali zetu zinaingia gharama sana za kununua hizi dawa, na tunapopata neema ya kununua hizi dawa haimaanishi kwamba hizi dawa zinatumika ili nyinyi muwe na manufaa mengine tofauti. Cha kwanza, zingatia kinga, jitunze, jiheshimu, tunza nafsi yako, itakusaidia na utakuwa na maisha mazuri.
Tunza nafsi yako itakusaidia uwe na maisha mazuri.
Kilichonishtua hapo ni alivyoongea kwamba kuna hiyo nadharia ya mabinti kuhisi kwamba wanavyotumia hizo dawa wana glow, wanapendeza kiasi kwamba sasa hawaogopi.
Ana glow naturally. Kwamba nitapendeza na bado nita glow.
Nita glow, kwa hiyo haina shida. Hiyo ndo sasa mimi kidogo imeni nimemwona.
Umemwona Fabi?
Mbona anifanyia hivyo lakini. Fabi kaingia winter lakini kidogo leo winter
Leo hakuna winter. Leo kuko sawa kabisa, yes.
imepungua. Leo kwa sawa.
Mm.
Tulilifikiria jambo lako, kwa
Jamani.
Jambo lako tuliliweka chini.
Kuko sawa kabisa.
tukasema Fabi sisi kwa tunamkosa asubuhi wakati ni mtu muhimu sana, kiungo muhimu. Tukasema hii winter tutadeal nayo. Karibu sana Fabi.
Asante sana, hongereni pia.
Asante. You look pretty.
Yes. Yeah, jamani, wewe mwenyewe.
Haya.
Yeah.
Ndio.
Tuko kwenye upande wa kimichezo.
Yes.
Tuliona Gamondi ametaja kikosi cha Taifa Stars AFCON 2025.
Mm. Yes, tunajua nchi yetu ya Tanzania inakwenda kwenye kushiriki AFCON na bila shaka pia ni maandalizi, baadhi ya timu za Afrika pia zinaendelea kujiandaa vizuri, lakini pia tunaona makocha mbalimbali kwenye timu za taifa pia wanataja vikosi vyao, na hii ni katika kuhakikisha kwamba basi wanaandaa ile safu zao nzuri kabisa ambazo zitakwenda kuwakilisha taifa kwenye michuano hiyo ya AFCON. So ni wakati muhimu kwa sababu tunaona timu zetu ni kama ambazo zilikuwepo kwenye kombe la klabu bingwa na kombe la shirikisho ni kama kuna utulivu kidogo, lakini pia kuna baadhi ya mechi ambazo zinatulia sasa, baadhi ya wachezaji lazima waende wakashiriki katika timu ya taifa. Kwa hiyo tunaenda hivyo, tutakuja kuona pia Tanzania itakuwa namna gani huko kwenye mashindano ya AFCON.
Yeah, hapo kwenye kuwa namna gani, yeah, of course ni kitu ambacho tunatamani sana kuweza kuona, hasa ikifika katika kipindi kile ambacho walipoteza pia mchezo tunakumbuka, si ndio?
Mm. Kabisa. Yes. Mm, mm.
Kwa hiyo tunaamini na umakini utaongezwa awamu hii ili kocha Gamondi asirudi tena na msemo ya kwamba umakini ulikosekana na vitu kama hivyo, si ndio?
Kabisa. Yes, na tukumbuke kabisa yeye ni kocha mpya au ni kocha ambaye tuseme anafundisha Singida Black Stars, lakini amewekwa kama kocha wa muda pale Taifa Stars. So tunategemea kitu kikubwa kwa sababu wachezaji ambao anaweza akawataja kwenye kikosi ni wale wale ambao maybe alikutana nao akiwa na Yanga, lakini pia alicheza nao akiwa na Simba, si ndio?
Yanga.
Wakati yuko Yanga akacheza na Simba. So kuna baadhi ya wachezaji ambao wa Tanzania kwenye hizi timu anawafahamu kwa sababu hawajabadilika kwa kiasi kile.
Ndio. Anawafahamu. Haya, tupate matokeo ya michezo mbalimbali ambayo imeweza kuchezwa kuanzia siku ya jana, lakini wakati huo huo Leona Matola pia akahakikishia ushindi Simba.
Yes. Mm. Ndugu yangu, acha kabisa. Bwana, kutakuwa na mechi kati ya Simba lakini pia Mbeya City, na tunategemea kitu kikubwa zaidi kwa sababu tunaizungumzia Simba ambayo imetoka kimataifa, imepoteza michezo kadhaa, na sasa tunaweza tukasema kwamba ni kama mioyo ya mashabiki ni kama imepunguza ile imani ya kikosi chake. Sasa kwa mechi ambao wanakwenda kukutana na Mbeya City, kwa sababu ni mechi ambayo tunaweza tukasema kwamba Mbeya City wamepanda daraja si muda mrefu.
Ndio, yeah.
Kwa hiyo na wenyewe pia ni kama wageni wageni, ni kama wanakamba mguuni, lakini si mbaya kwa sababu alishacheza michezo kadhaa ya ligi. Lakini Simba naiona ni mechi ambayo inaweza ikawa ni mechi ambayo ya kutumia nguvu, kwa sababu watahitaji ku prove wrong kwa mashabiki wao, au kuonyesha wachezaji wataonyesha ule ubora wao walionao hasa ndani ya dakika 90. Kwa hiyo tutarajie kitu kizuri zaidi, lakini pia tutarajie mchezo mzuri. Kama leo hii pia watafanya vibaya, itakuwa ni maajabu kwa kweli.
Tunatarajia watafanya vizuri.
Yeah, watafanya vizuri, watafanya vizuri ingawa Mbeya City nao pia sio wepesi sana.
Yes, though sio wepesi kabisa.
Tuliona hata mara kadhaa wakicheza na Yanga huwa mara nyingi wanatoka draw.
Kabisa.
Mm.
Sasa sema kwa sababu wamepanda ligi na walikuwa wameshuka, nadhani pia watakuwa na hasira.
Mm.
Unajua zinapokutana wanasema ni bora adui unayemtambua kuliko adui usiomjua, kwa sababu ukizungumzia Simba au Yanga unazungumzia vilabu vikubwa.
Mm. Mm. Sio ndio.
Kwa hiyo hata hizi timu ndogo zinajua namna gani bora ya kukompiti nao, na ukiangalia waga zinajipanga zaidi, kwa sababu matukio yanakuaga tofauti pale ambapo unakuta timu kubwa na timu ambayo inaonekana ni kama ndogo zinakuja kucompete.
Mm. Mm. Kabisa. Mm. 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 Dogo ya. Mm.
Sasa Simba inajulikana madhaifu, wachezaji wake wana udhaifu gani.
Mm.
So sometime inaweza ikatumika kama advantage kwa Mbeya City pia kuweza kuwa dominate au kudominate baadhi ya michezo kulingana na makosa ambayo yanafanyika na baadhi ya wachezaji wa Simba.
Mm. Mm. Mm.
Though sioni ile kwa asilimia kubwa, lakini naona competition inaweza ikawa hard.
Mm. Mm. Ya, niliona pia hata Matola alisema hakuna timu nyepesi katika ligi kwa sababu kila mmoja anajua anataka nini.
Kabisa. Yes.
Hii inatukumbusha kipindi kile ambavyo Yanga alicheza na Ihefu kama sijakosea, wakapiga zao tu tatu fulani hivi ambazo
Yes. Wamecheza na Tabora wakati huo.
hawakuamini kwa sababu waliichukulia katika hali ambayo ilikuwa ni ya wepesi kwamba tunaenda katika timu tu ya kawaida, kwa wao wakachukulia kwa wepesi na vitu kama hivyo.
Kabisa. Kabisa.
Basi tuone hizo alama ambazo zinatafutwa, lakini pia matokeo ya michezo ambayo ilichezwa siku ya jana.
Bwana, tukitazama zaidi kwenye gazeti la Mwana Sports katika michezo na burudani, stori kubwa kabisa ni kumuhusu Pantev na hasa siku 61 za Dimitar Pantev, ambapo anatazamia kwenye ndani ya siku 61 ambazo amefanyiwa usajili, ameingia ndani ya klabu ya Simba, kuna kitu gani ambacho kimevunwa au kitu gani ambacho kimefanyika.
Mm. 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 Mm.
Mastaa wa 4 tu Simba akizungumza na gazeti hilo la Mwanasport, na ameeleza bwana kwenye mechi 5 ambazo amechezesha ama amezisimamia kitu gani ambacho amekiona, lakini pia ametaja baadhi ya wachezaji kwake ambao ameona ni bora.
Mm.
Though kwa sasa si kocha tena ama si meneja tena wa Simba Sports Club.
Mm. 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 Mm.
Lakini pia siku ya jana ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara kulikuwa na mchezo kati ya Azam na Singida Black Stars.
Mm. Yeah, sure.
At the first time tumemuona Aish Manula akidaka dhidi ya Singida Black Stars, na tumeona kitu alichokifanya ni kama ameongezeka ubora.
Mm. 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 Ndio. Mm.
Sometimes unaonyesha mabosi wa zamani kwamba wewe ni bora kiasi gani. Kwa sababu nimeona siku ya jana pia baadhi ya mashabiki wameanza kumfananisha sasa na Suleimani.
Okay. Mm.
Yes, na watu wameanza kusema hivi Manula kwa nini asirudi Simba hivi?
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu ya kitu ambacho amekionyesha siku ya jana.
Mm.
So kuna sometime pia una prove wrong, lakini pia tunajua kocha Gamondi anatafuta ile cream kwa ajili ya kwenda kucheza AFCON.
Yeah, ndio. Mm.
So katika hii michezo ambao wanamchezesha Azam, maybe wanatia dot kutaka kuona kwamba maybe anaweza kaitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa au naye pia akaweza kuonyesha ubora wake zaidi, si ndivyo?
Mm. Wow. Mm. Mm. Mm.
Lakini siku ya jana tumeshuhudia mechi ambayo ni tasa, Simba Singida na Azam.
Mm.
Mimi nilisema toka mwanzoni nikasema hapa najionea sare, na ndicho ambacho kimetokea.
Mm. Mm. Yeah.
Milango yote imekuwa migumu.
Mm.
Tumeliona pira Gamondi na tumeliona pira Ibenge.
Mm. Ndio. Mm.
Sawa sawa. Lakini pia kwenye taarifa nyingine pia kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Miguel Gamondi ametangaza kikosi cha awali cha wachezaji 53 ambacho kitatumika kwenye maandalizi ya fainali za kombe la mataifa ya Afrika AFCON. Kikosi hicho pia kitachujwa kwa tathmini ya awali wakati wa kambi na kabla ya kutangazwa kwa kikosi kamili kitakachoshiriki kwenye michuano hiyo mikubwa barani Afrika. Tanzania imepangwa kundi C sambamba na timu za Nigeria, Tunisia na Uganda, kundi linalotajwa kuwa miongoni mwa makundi magumu kutokana na ubora na historia ya wapinzani.
Mm.
Leo hii tukizungumzia Nigeria si watu wepesi, tukizungumzia Tunisia the same, tukizungumzia pia Uganda the same, kwa sababu ya wachezaji wenzetu unajua ni tofauti na hapa kwetu.
Mm. Mm. Yeah. Mm. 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 Mm.
Tunaweza tukasema kwamba maybe tunaweza tukaenda nao, lakini wachezaji wetu ambao wameenda tuseme ni wachezaji wetu ambao wanacheza nje, Tumekuwa tukiona kama wakicheza kwa tofauti wakija ndani, sijui shida ni mifumo au shida ni nini, lakini tunatarajia kitu kikubwa zaidi kwenye kikosi ambacho kitatajwa na kocha Gamondi.
Mm. Mm.
Nadhani kuna kitu ambacho kitaweza kufanyika. Lakini Azam FC kumbuka kabisa imepata sare tasa dhidi ya Singida Black Stars, mchezo ambao ulipigwa kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi, na hii inakuwa ni sare ya tatu mfululizo kwa kocha wa Azam FC Ibenge, na hii ni mara baada ya sare dhidi ya JKT Tanzania na Namungo.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Umeona? Na kwenye matokeo haya sasa anaifanya Singida Black Stars kuwa nafasi ya 10 kwenye msimamo wa ligi akiwa na pointi 8 akicheza mechi 4, huku Azam wakiwa na pointi 12 ikiwa nafasi ya 12 wakiwa na pointi 6 katika mechi 4.
Pointi moja moja hapo. Mm. Mm. Mm.
Sasa pointi 6 katika michezo minne ina maana kwamba hapa sare sare maua zimejaa.
Mm. Zimekuwa nyingi, yani pointi moja moja zimekuwa nyingi.
Yes, zimekuwa. Yes. Sasa tulitarajia kitu kikubwa maybe kinaweza kikafanyika, lakini mimi niliona sare kutoka mwanzoni kwa sababu ya ubora wa vilabu vyote na sajili walizozifanya wote.
Mm. Vyote viwili. Mm. Mm.
Kwa hiyo makubwa zaidi tutakuja kuzungumza kwenye kipindi cha Spotify.
Mm.
Tukienda kimataifa, kocha Diego Simeone wa Atletico de Madrid ametoa kauli yenye msisimko mkubwa kabisa kuhusu mchezaji wa Barcelona Rafinha, akisisitiza kuwa haelewi jinsi mchezaji huyo, haelewi sababu ambayo ilipelekea mchezaji huyo akashindwa kupata Ballon d'Or.
Mm. Mm.
Simeone amesema kwamba haelewi jinsi gani ambavyo Rafinha alikosa tuzo ya Ballon d'Or na kila mtu anachagua anayemtaka, lakini yeye anamchagua Rafinha. Kocha huyo aliendelea kueleza sifa za kipekee za Rafinha kuwa ni mchezaji wa ajabu anayeweza kucheza popote, anayeweza kufunga na anayeweza kuunda timu, lakini pia kupiga chenga na kukimbia.
Mm.
Lakini siku ya jana bwana, Chelsea wameshangazwa, wamepigwa bao 3
Mm. Ni mwendo wa kushangazana tu.
na Leeds. Mimi niliona jana nikamwambia Lilian.
Mm.
Lilian alikuwa anatoa mkeka wake kwenye upande wa mgodi na akasema kwamba moja kwa moja anampatia Chelsea, lakini nikamwambia hivi, unajua Leeds na yenyewe sio wepesi, na licha ya kwamba sio wepesi pia wanajua namna bora ya kuweza kumdhibiti mpinzani.
Mm. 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 Mm.
Sasa siku ya jana Chelsea baada ya kutoka kwenye mechi kadhaa kufungana fungana na kufunga funga sana, basi akarelax.
Mm. Mm. Akarelax.
Leeds jana amemshangaza baada ya kumpiga bao 3 nzito kabisa, yani 3-1.
Ah. Mm.
Umeona, ndani ya dakika 90 na magoli ya Leeds yakifungwa na Bijol, Tanaka na Lewin, huku Chelsea ikifungwa na Neto dakika ya 50.
Mm.
Lakini pia siku ya jana pia Neymar Junior ametoka kwenye majeraha, lakini ameshangaza pia na yeye baada ya kufunga hat-trick na kuisaidia timu yake kuweza kuongoza bao 3-0.
Okay. Mm. Okay. Mm. Mm.
Na maana kwamba amerudi sasa na yes, peke yake.
Hizo tatu kazipiga mwenyewe.
Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani ambavyo mtu ametoka majeruhi lakini still anaendelea kuonyesha ule ubora wake, lakini pia kiwango chake kilichopo.
Mm. Uwezo wake. Mm.
Nadhani mengi tutakuja kuzungumza ndani ya Spotify.
Haya, sisi tunashukuru kwa updates hizo, na moja ya taarifa ambayo hata Zipora aliniambia bwana ni huu mchezo wa Singida pamoja na Azam.
Azam. Yes.
Haya, majibu umepata bibie?
Ndio nimepata bwana.
Haya.
Mmenijuza vyema.
Asante sana. Mimi niwashukuru sana.
Karibu tena.
Niwakaribishe tu kwenye kipindi chetu.
Spotify.
Tutakuja.
Yes, saa 7 mpaka saa 9.
Tutakaribia.
Tutakaribia.
Sawa.
Asante sana.
Shukran.
Karibu tena. Haya.
Malkia wetu bora kuwahi kutokea. Our Shero.
Here is the magnificent African artist, Miriam Makeba. Miriam?
Ona kuna waimbaji. Wasikia, anakwambia kuna wale ambao wana sauti zinatoa nyoka pangoni, si ndio?
Anyways,
Mimi namrudisha huko huko alikotoka. Nikiimba hapa, balaa kutoka anarudi.
Huyo nyoka
Anarudi backwards.
Haya, Miriam Makeba tuko na leo na dokumentari yake au makala yake Mama Africa huyo, na ni moja kati ya mwanamuziki ambaye alifanya makubwa sana, lakini hakuishia tu kwenye kuimba, lakini alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao alikuwa akipinga sana ubaguzi wa rangi huko South Africa, na alitoa vibao vingi, na kuna wakati mpaka ililazimika akimbie nchi aende akakae Nchi za watu.
Mama Africa ya rangi ya
Alikuja kurudi baadaye, walimfukuza, yes.
Kuna kipindi walimfukuza. Yeah.
Akarudi baadaye ambapo alikuta mamake tayari amekwisha fariki pamoja na dada zake.
Da.
Story yake ni ndefu kidogo, lakini leo kwenye makala yake utayasikia mengi. Kwa hiyo naomba nikuwekee hapa Shiro siku hii ya leo, alafu tukirudi baadaye basi tutaendelea na bakshishi pamoja na confession.
Okay.
Nakupenda malaika, ningekuoa maliwe.
Katika mitaa ya Prospect Township, Johannesburg, alizaliwa msichana ambaye dunia haikujua kwamba angelikuwa ishara kubadilisha historia. Alikulia katika enzi ambayo rangi ya ngozi iliandikwa kama kosa, lakini ndani yake moyo wake ulibeba hazina isiyozuilika. Sauti yenye mamlaka tamu na kali kwa wakati mmoja ilionekana ikizungumza kwa niaba waliokosa nafasi ya kusikia.
Hapo zamani mama, shauri ya pombe yeye. Au, mama. Sasa hapo zamani mama, siku ya hivi yeye ni mama.
Miriam Makeba, maarufu kama Mama Afrika, ni mwanga uliochomoza katika dhoruba ya ubaguzi. Miriam Makeba, maarufu kama Mama Afrika, ni mwanga uliochomoza katikati ya dhoruba ya ubaguzi, sauti iliyobeba raha ya bara zima na kumbukumbu hai ya nguvu ya muziki unapokutana na ujasiri. Katika hadithi ya Afrika na ulimwengu mzima, jina lake linasikika kama wimbo uliochanganywa na maumivu, matumaini na uhuru, wimbo unaovuka vizazi, mipaka na lugha. Akiwa bado mchanga, Makeba alianza kuimba kwenye kwaya za makanisa, na pale ndipo ilipoibua chemichemi ya kipaji chake. Muziki haukuwa tu mapambo ya maisha yake, ulikuwa kimbilio, faraja na baadaye silaha. Aliingia katika jukwaa la kimataifa. Sauti yake haikuwa kumbukumbu tu ya tamaduni za Kiafrika, bali ilikuwa mwito wa kuamka, ikipaza kilio cha watu waliotengwa na mifumo dhalimu ya ubaguzi wa rangi. Ubaguzi wa rangi. Safari yake haikuwa laini. Serikali ya Afrika Kusini ilimhukumu kimya kimya. Ilimpokonya uraia wake kwa sababu aliongea ukweli bila kuyumbishwa. Hata hivyo, kwa mkono mmoja akishikilia maumivu na mwingine akishikilia dunia. Aliimba nyimbo kama Pata Pata, Ika na Click Song. Alifungua milango ya muziki wa Kiafrika kuponya katika majukwaa ya tamaduni nyingine na kufanya watu mataifa mengi kusikiliza na kuheshimu sauti ya bara zima. Katika mikutano ya kimataifa, Makeba hakuwa tu msanii, alikuwa balozi wa ujasiri aliyenena kwa lugha ya ukweli isiyotetereka, akihutubia Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kwa utulivu na uthabiti ambao ulikuwa na uzito kuliko milio ya bunduki. Miaka iliyopita aligeuka kama mfano wa kile alichoweza kutokea pale sanaa inapokutana na wanaharakati, pale msanii anapogeuka kuwa mwanga wa wale waliopokonywa sauti. Na alipoaga dunia akiwa kwenye jukwaa, mahali alipopenda zaidi, aliaga kama alivyoishi, akiwa amevaa uimbaji kama bendera ya mapambano. Leo hii urithi wa Miriam Makeba unasimama kama mnara mrefu unaotukumbusha kwamba sauti ya mwanamke inayopewa nafasi ya kupaa inaweza ikashinda minyororo ya ukandamizaji na kugeuka kwa nyimbo ya vizazi vizima. Alizaliwa katika ardhi ambayo haikuwa huru, lakini ndani ya moyo wake palikuwepo uhuru ambao hakuna mfumo ungeweza kuzima. Sauti yake ilikuwa kama mto uliovunja kingo za ukimya. Sauti yake ilileta faraja kwa waliokata tamaa na nguvu na waliotafuta kwa hofu. Miriam Makeba hakuwahi kujiona kama mwimbaji. Kwake wimbo ulikuwa ushuhuda, ulikuwa ukweli na ushindi wa utu. Kwa kila alama na midundo yake alisimulia simulizi za Afrika, bara lililojeruhiwa lakini lisilokubali kupoteza roho yake. Afrika inamkumbuka Makeba kwa sababu alipaza sauti kwa wale waliokatwa ndimi. Hakuruhusu muziki wake kuwa kioo cha burudani tu, aliufanya kuwa daraja la kuelekeza dunia kwenye maumivu ya bara lake.
Afrika inamkumbuka Makeba kwa sababu alikataa kugeuka kwa kivuli cha mifumo isiyokuwa mizuri. Aliponyimwa uraia, hakujificha nyuma ustawi wa kimataifa. Aliwaambia mataifa makubwa ukweli bila kuficha, bila kutetemesha sauti. Afrika inamkumbuka Makeba kwa sababu aliwakilisha uzuri na nguvu za tamaduni za Kiafrika. Sauti yake, mitindo yake, lugha zake na utambulisho wake vilikuwa ujumbe mmoja: Afrika ina thamani, Afrika ni kitovu cha uzuri, Afrika haipaswi kuiga bali kuenzi utambulisho wake. Afrika inamkumbuka Makeba kwa sababu alisimama kama mama wa vizazi vyote. Alitamani kuona dunia ambayo mtoto wa Afrika anatembea na kichwa juu, dunia isiyo na minyororo ya ubaguzi, hofu wala ukimya. Leo hii tunapolitaja jina la Miriam Makeba, hatutamki tu historia, tunatoa shukrani, tunashukuru kwa sauti nzuri iliyovunja ukimya, kwa ujasiri uliotetemesha mataifa na kwa muziki uliotufundisha kuwa utamaduni ni silaha yenye nguvu zaidi kuliko risasi. Hii ni Shiro kutoka hapa Malkia Choice FM. Mimi ni Fabiola Bosco.
Sizobuya, sizobuya ekhaya, sizongena, sizobuya.
Kibao maarufu ni kile Malaika
Mm.
nakupenda malaika nami nifanye. Dida ananielewa.
Mm. Lazima kuelewe.
Dida ndio mambo yetu. Na baadaye amesema anakuja, kwa hiyo hamna shida.
Mm. Eh.
Tutaipiga hiyo Dida ili tumuenzi Miriam Makeba.
Safi.
Yeah, na Shiro wa siku ya leo ndio huyo Miriam Makeba. Na tumaini umesikiliza mengi, umepata mengi kumuhusu yeye.
Ya kumuhusu ya. Mm.
Na sisi tunasonga mbele basi.
Mm.
Au una la kuongezea hapo kuhusu Shiro wetu wa siku ya leo?
Hapana. Hapana. Hapana.
Au kwa sababu ina nyimbo nyingi ndio maana unakimbia?
Ah, sio kwa sababu ina nyimbo nyingi, kama ambavyo ulisema vitu vimejitosheleza.
Rosie, hauwezi kuongeza neno la kupunguza.
Kuongeza na kupunguza, imejitosheleza. Unajua actually tumekuwa tukijifunza sana kutoka kwa mashiro wetu ambao tunakuwa nao, so na kwa Miriam pia vile vile. Yep. Mm.
Mimi naona walikimbia tu, una lolote.
Naona kukimbia kwa sababu ya kuimba. Mimi sishakwambia, yani unajua mtu ukweli unamweka huru, si ndio? Tumeshakubaliana mimi nitakuwa shabiki, utakuwa mwimbaji. Kwisha.
Haya Rose.
Haya.
Chukua tip Malkia. Ruksa kushare na majirani.
Good morning, my neighbor.
Sisi hatuna choyo na haturingi wala nini. Tulia tukupe bakshishi.
Lako hilo.
Sasa hiyo ngwambie ilikuwa haijasikika.
Basi tunarudia.
Eh, lako hilo.
Ha, lako hilo.
Ndio, kweli.
Rosie, kwenye kuongea uko sawa, ila kuimba
Sana. Kuimba.
we kuongea tu, kuimba.
Kuimba amekuachia wewe bwana we.
Haya, bakshishi siku ya leo tunarudi kwa ajili ya bakshishi.
Mm.
Natamani sana pia kuendelea kuconnect na wasikilizaji wetu na watazamaji wetu kupitia nambari yetu ya 0738746746. Usitumie ujumbe.
Mm.
Nilitoa last time rai kwa wasikilizaji, jamani, una bakshishi yako tuambie, na sisi una confession pia tuambie, ili tuendelee ndo undugu.
Mm. Una confession tuambie pia. Eh.
Si ndio tumesema hichi kipindi cha kuweka udugu.
Cha kuweka udugu vyema vizuri.
Yes.
Mm.
Sawa. Na leo kwenye bakshishi bwana, kuna vitu vingi ambavyo nilikuwa nataka kuvigusia, lakini nikasema acha kwanza nisivigusie.
Mm. Mm.
Kuna jambo moja ambalo mimi napenda sana kuconnect bakshishi zangu na mambo ya ubongo, kwa sababu itanisaidia mimi kuelewa.
Mm. Yeah.
Mimi ni mmoja kati ya mtu ukiniambia kitu nipe na source au nipe na reason.
Mm. Mm.
Yaani mimi sijui nikoje, sijui ndo ubishi, sijui ndo nini, lakini mimi nataka ukinieleza jambo, hebu nipe na connection ya mambo ya kisayansi au nini, au kwa nini wewe usiniambie tu usile mayai.
Eh. Ndio. Mm. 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 Kwa nini? Kwa nini siwe hivi? Kwa nini sifanye hivi? Ya. Eh.
Kwa nini nisile mayai?
Kwa nini?
Uniambie hapo kisayansi ukila mayai inatengeneza gesi nini?
Hivi hivi hivi. Sawa.
Sawa.
Mm.
Basi natupeleke kwenye bakshisha siku ya leo ambayo nakwambia kwamba bwana, unatakiwa ubadilishe nguo zako za nyumbani mara moja ukiingia ndani. Yaani kwa mfano, umetoka mizunguko yako, umeenda zako Kariakoo huko, umezunguka, umepita hapa, umeenda Posta, umeenda sijui wapi, Mwananyamala nini, umezunguka na zile nguo ambazo umetoka nazo, let's say hiyo nguo uliyovaa sasa hivi.
Mm. Ndio. Mm. Mwenge wapi huko ya. Mm. Mm.
Ukirudi ndani tu, unachotakiwa kukifanya, badilisha hizo nguo.
Mm. Ibadilishe. Mm. Unaambia ubongo kwamba tuko mazingira mapya au inakuwaje?
Yaani hapo sasa ubongo unafanya hivi.
Mm.
Kubadilisha nguo kunatuma signal kwenye ubongo kwamba sasa tuko kwenye mode ya utulivu, hatuko tena kwenye mchaka mchaka, na unakupunguzia pia stress kwa haraka kuliko kupumzika tu ukibaki na hizo nguo.
Okay.
Yani akili bado inakuwa inaelewa labda au bado safari inaendelea.
Bado safari inaendelea ila tumeweka pozi tu.
Yani
Ah, sio poa.
ubongo unakuja labda kapumzika tu huyu wake, kwa sababu unajua pia mwili uko hivi jinsi ambavyo uko nyumbani kwako, mwili unakuwa uko kwenye mode tofauti kabisa.
Lakini ndio. Kabisa ya.
Ukishasema tu natoka sasa hivi hivi, hujawahi kuona kama mwili unashangaa unakupatia nguvu ya tofauti, kwa sababu unajua sasa hivi okay, mwendo mdundo, kazi imeanza, mzunguko.
Unajiadjust pia. Wote ya. Kazi imeanza.
Unaona, inakupatia hata mood ya tofauti, nguvu ya tofauti, kwa sababu inakuwa inajua sasa hivi tuko kwenye mchaka mchaka. Ni tofauti kabisa. Ukitaka kwenda kulala, yani mwili wenyewe unajizima kila kitu.
Kila kitu ya ni muda wa kupumzika ya.
Unakuwa unajua sasa hivi tunaenda kulala.
Ni kama tu ukiwa mazingira ambayo sio ya kwako, umeenda kwa mtu, mpaka mwili ujiadjust uweze kuzoea mazingira yale, ndio vitu vingine pia kwenye mwili vinaanza ku react na pale ulipofika, si ndio? Eh? Kwa sababu kuna mazingira ukifika umeenda ugenini, mtu anakuambia usingizi sipati, mara hichi sipati.
Mwingine hadi choo. Hivi ushakuona?
Mpaka kae kae azoee.
Mpaka azoee kabisa. Yaani ile maso zake, akili zake zote haielewi kama hapa sio.
Mwambie bana hapa tumefika, hapa tumefika, relax.
Yes. Kwa hiyo hiyo ndio bakshish ya siku ya leo.
Yeah.
Jitahidi ukiwa unatoka kwenye mihangaiko yako, ukirudi nyumbani bwana, badilisha nguo, badilisha viatu, kama ukiweza oga, mwili ujue tumerudi.
Lisha nguo. Tumerudi sasa, tuna utulivu mwingine.
Yes.
Ya hapo ni kucheza na ubongo tu. Kumbuka hapo asubuhi umepiga mswaki na mkono wa kushoto.
Rosie. Rosie sitaki.
Kwa nini?
Rosie, mbona hivyo?
Kwani wewe uliniambiaje?
Ndio hivyo ndio.
Kumbuka uliniambia hapa hapa, kumbuka.
Kwa ni mwendo tu wa kuchezesha. Haya bwana.
Yawezekana mapito yako yana kila aina ya rangi. Yawezekana lako ni dogo kuliko la mafulani. Yawezekana ni jambo lililofanyika kwenye kiza pasipo mashahidi wa aina yoyote. Yawezekana ukishare itapunguza mzigo na majuto yanayokutafuna kila iitwapo leo. Muda mwingine dawa ni kuyasema tu bila kuwa charged. Confession.
Haya, muda wa confession ndo huu hapa, na kama kawaida huwa tunakuletea taarifa za watu mbalimbali ama tunakuwa tunasikiza confession za watu mbalimbali ambazo lengo ni kujifunza, lakini pia kuweza kusaidiana kimawazo kwa namna moja ama nyingine. Na tulimaliza confession ya Bibi Aisha, tulikuwa nayo na sehemu kadhaa, karibu sehemu 4 tofauti tofauti, tukiwa tunamzungumza yeye, tukiwa tunamsikiliza yeye na hatua zake mbalimbali za maisha ambazo amezipitia. Leo tena tunaye mwanadada mwingine. Kuna nini ambacho tunajifunza? Basi ni wakati wa kuweza kujifunza pamoja. Tumsikie tuweze kujifunza, alafu sasa utapata fursa ya kuweza kutoa ushauri wako, kama ingekuwa wewe ungefanyaje na mambo kama hayo, kupitia namba zetu. Ngoja nikwambie hapa kwa haraka haraka, kupitia 0738 746746, 0738 746746. Unashiriki kwa kuweza kuandika ujumbe wako mfupi kwa ajili ya kuweza kushauri katika kile ambacho tunaenda kukisikia kwa pamoja.
Habari, mimi ni binti wa miaka 20. Nimekulia katika mazingira ambayo yalikuwa na vishawishi na mambo mengi, lakini pamoja na yote nilikuwa nina Mungu. Nilikuwa napambana ili kutimiza malengo yangu. Nilikuwa nina wazazi wazuri, lakini kile nilipolelewa ilikuwa ni kama yatima, kwa sababu kila mtu alikuwa na mambo yake, kila mtu alikuwa na maisha yake. Kwa hiyo sikuwahi kupata hizo, nililelewa tu kwa ndugu. Nimekaa kwa ndugu mpaka nimeweza kufika form 2. Nilipofika form 2, dadangu alipata bahati ya kuolewa. Tumezaliwa wawili kwetu. Dadangu alipata nafasi ya kuolewa. Dadangu alipopata nafasi ya kuolewa, alinichukua, nikawa naishi naye. Sasa nikawa naishi naye form 3, form 4. Nilikuwa nasoma kiasi ya kwamba sikutaka maisha ambayo nimeyapitia mimi nije ni baadaye aje kupitia mtu yoyote. Kwa hiyo nilikuwa nasoma kiasi ya kwamba natamani siku Nije nimake history kwenye familia yetu. Basi nilimaliza form 4, Mungu alisaidia nikamaliza form 4. Nilipomaliza form 4, as you know, nilipomaliza form 4 nilipataga admission ikanipelekea nikapangiwa KCB huko nyumbani huko. Huyu shemeji yangu alikuwa ni daktari, kwa hiyo aliniambia kwamba kutokana na ufaulu wako na ndoto zako unataka kuja kuwa kama mimi, nakushauri usiende advance, utapoteza muda hivi, na mimi nitalipa kila kitu kuhusu wewe. Nenda wapi? Nenda chuo. Kweli mimi nikaona kwa wakati ule ilikuwa yuko yani ananipambania ishote, nikaona ni mtu nika kwa wakati ule aliniweka kwenye kipaumbele kwa kweli, alinisaidia mpaka kwenye kutafuta chuo, kwa sababu kwa wakati ule ilikuwa tulishachelewa nakumbuka. Tukapatania chuo cha private. Basi tulipopatania chuo cha private, akaniambia nitakulipia kila kitu. And my sister alikuwa ni anamtahiriwa mume wake pia. Haya, basi pale nikaja chuo. Nilipokuja chuo nikasoma semesta ya kwanza, nikafaulu vizuri. Ile semesta ya kwanza nikataka kuhama kwenda serikalini, so mtu nataka nipunguze gharama za ada. Akaniambia kwamba hapana, soma tu, ilimradi mimi niko hai, wewe utasoma. Kweli nikasoma, nikamaliza mwaka wa kwanza bila shida yoyote, sikupata kipengele chochote kuruhusiani kuendelea mwaka wa pili. Nikarudi nyumbani likizo. Nyumbani likizo, wakati natarajia kurudi kuja na likizo sasa, nikaanza kumuona mara ananitumia, ananipigia simu kwa nyumbani. Mimi nilikuwa ni sio mtembeaji, yaani sina utembeaji kabisa, ni mimi na nyumbani. Akaniambia kwamba uko nyumbani, kuona kwamba kaa nyumbani hivi na hivi, kaanza kunipa maneno matimo, utoke toke usimungemunge, utoke toke usimungemunge, ushakwamba unatakiwa utoke, una chumba una nini. Kwa wakati ule sikuwahi kuwazaka mambo ya wachumba sijui wa nini, niliwekaga pembeni. Kutokana na maisha ambayo nilipitiaga, hapana, sikuwahi kuwazaga hivyo vitu. Basi ikanamwambia sijui kujiongeze hiyo ni mimi, maneno mengi mpaka na ahadi, mbona dako sio kununulia simu mpya, nitakununulia simu mpya, nitakufanyia mashopping kila wiki, yani kitu ambacho ni ndoto ya kila binti kuishi. But nikawa namshukuru Mungu kwamba sikuwaga na hiyo tamaa kwa kweli. Kwa wakati ananiambia tu vile mimi nilikuwa naonaga tu labda itakuwa ni utani, ananitania au ananipima imani. Nikaniambia hamna, nashukuru alivyo. Haya, ikakaa basi mwisho nikamwambia kwamba mimi si, yani nikamkatalia kabisa, mimi si wewe, kwa sababu wewe ni mume wa dadangu, hata kama ilikuwa si mume wa dadangu nakuona kama kakaangu hivyo. Na mbaya zaidi amezaa na watoto wa dadangu, kwa hiyo kitu ambacho ni kibaya, nilikuwa nafikiria maisha ya dadangu, sikuwezi kweli kuona. Basi ikaisha likizo, nataka kurudi nyumbani, wakati nataka kurudi chuo, nimejiandaa, nilikuwa nishasema kabisa na najua tarehe za chuo. Nikashangaa nasema kwamba mimi silipi ada, sitaenda kusoma tena. Nikijaribu kumwambia mkewe akasema kama maana hata kusomeshaje, na yeye akaupanda mume wake. Lakini sikuwahi kumwambia nini kimetokea. Kwa hiyo alikuwa hajui kwamba mimi nimetongozwa na mume wake huko hivyo, kama anajikusomesha mwache baba wa watu, sasa namtetea sasa. Nikawa sina namna, siwezi kumwambia, nikifikiria bado na yeye ameolewa, anaona hivi nikataka. Basi niliona vile nilijaribu kumshirikisha baba naye kani, naona kabisa yupo upande wangu, nikajaribu kumshirikisha mama yani, lakini sikuambia, ikana huko upande wangu wote wote. Nikakaa mpaka mwezi wa kwanza, nikaamua niondoke pale nyumbani, mama kuna mtoto mama mkubwa, nikaenda kukaa hapo mitaa huko nafanya kazi ya uwingi na hivyo hivyo, na nikipata hivyo na nijui, lakini sasa unajua naishi kwa watu, siwezi kuwa tunaishi. Nikipata na maana najua naenda huko, kwa hiyo nikipata nachangia, nafanya hivi nafanya hivi, huu maisha yameenda hivi. Nimejikuta nilikuwa na STEM S, lakini sasa Mpaka sasa hivi nimekaa chuo kilifunguliwa tarehe 24, lakini mpaka leo sijaenda kuripoti. Nina mawazo sijui nifanyeje, yaani niko na mambo mengi kichwani, nafikiria kwa nini kila kitu mimi nimejitahidi kusoma ili nije kuishi maisha mazuri mbeleni, lakini kweli nimeishia hapo. Sijui ni nini, lakini kama kuna msaada au kuna shauri yoyote naombeni. Nimechoka. Kuna muda mpaka natamani nikufuru, sema tunamkumbuka kuna Mungu, lakini nimechoka, nimechoka. Na unajua maisha kama kwa ndugu ni unanyanyasika, unadharaulika, yaani ni hakuna amani. Wallahi natamani DNA, sijui nisemaje, lakini nimechoka, nimechoka. Na kinachoniumiza mpaka sasa hivi bado ananitaka na ananitaka mpaka kesho, na ananiambia ukinikubalia tu nitakusomesha mambo yako yatanyooka. Lakini nikifikiria sasa, sijawahi yani kuwa na mwanaume, sijawahi kusoma na mwanaume alafu yeye ndo awe mwanaume wangu wa kwanza, mimi dadawe mimi na siku muone nabaki jitu kulia kulia na Mungu. Maisha yangu yani ni.
Anaitwa Fid Q anakuambia roho inaniuma. Kwenye mistari ya nyimbo yake nimepata vingi sana
Mm. Mm.
ambavyo nitavitumia kwenye confession. Na mojawapo ni chuki umchoma anayehifadhi.
Okay. Mm.
Ukisikia kwenye hii nyimbo utasikia hapo anaongea kwamba chuki umchoma anayehifadhi, lakini pia kwa nini nimeiweka hii nyimbo inaitwa Roho? Ni kwa sababu anaongelea mambo ya mapenzi na jinsi ambavyo anaumia na mpenzi wake na vitu kama hivyo.
Yeah.
Lakini kuna moja na
Na vile ambavyo moyo wako unajua kabisa unampenda. Moyo wangu wampenda yule, wewe hujui.
lakini wewe ambaye anayekupenda hujui, na sometimes sio tu kumjua, huna uhakika, kwa sababu pia moyo unaambiwa ni kichaka.
Hakika ya. Mm.
Moyo ni kichaka, hujui ya mtu anachokiwaza. Mtu anaweza akakwambia nakupenda, kumbe hata hakupendi.
Wanachowaza ndani. Mm. Mm.
Na ndio shida iliyomkuta huyu binti. Huyu binti nimesikiliza hapo confession yake. Kwanza ni binti mdogo kabisa, miaka 19 sijui 20, ndio anakaribia kuingia chuo.
Mm. Mm. 19, kumi na ngapi? Mm. Mm.
Na amekutana na mtu ambaye anataka kumsomesha. Na huyo mtu anamwambia anampenda.
Mm. Mm. Na mwanzo alikuwa anasomeshwa huyo, alitakiwa aende kidato cha tano na cha sita, akaambiwa anaenda chuo huko kama utazunguka sana na vitu kama hivyo.
Ile nenda chuo.
Kwa hiyo kasoma semesta ya kwanza, mambo yakabadilika. Yupo.
Na ndio hiyo sasa anakutana na huo mtihani kwamba shule anaitaka, lakini sasa yule ambaye anataka kumsupport, yule ambaye anaonyesha nia ya kumsupport ni kama anamtaka kimapenzi.
Eh. Mm. Mm. Ya kumsapoti mapenzi, na yeye hayuko tayari kwa wakati huu, na pia anaona sio sawa. Yaani kwa nini mimi nitimize kiu yangu ya elimu kwa kutumika kimapenzi? Kwangu hii haijakaa sawa ya, na haiko sawa of course, lakini ni vitu ambavyo Zipora unaviona vipo, sio wote wanasema au unajua undani wa hicho, lakini wengi tunakuja kuona kwamba in exchange of sio tu kwenye kusoma, lakini pia tunaona hata katika maeneo ya kazi kuna watu wanahitajika kupewa kazi, lakini kabla ya hapo unakuta huyu mtu anatakiwa associate na masuala ya ngono, si ndio?
Haiko sawa.
Au aingie kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu fulani. Unajiuliza, je, kama ni eneo la kazi ni wangapi? Kama ni eneo la shule ni wangapi ambao wanaidiwa kwa hivyo hivyo? Kwa sababu kitakachotokea labda atakupa ada ya semester hii, ikifika semester nyingine vile vile, au ndio utaendelea kuwa naye, kwa sababu kwenye usomaji kwenye kusoma hasa katika elimu hizi za vyuo vikuu sio tu tuition fee inalipwa, kuna registration, kuna masuala sijui ya student ID, kuna mambo mengi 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 ambayo bado yataendelea kuhitaji support ya fedha. Je, ikifika katika hilo eneo tena ndo unamtafuta?
Itakuwaje? Na unajua mimi huwa sio mshabiki sana wa kuamini mabinti wengi ambao wanatoka chuo lazima waingie kwenye ndoa.
Mm. Mm.
Lakini unajua ndoa nyingi sana za wale mabinti ambao wanatoka mwaka pili kaolewa, mwaka wa tatu kaolewa, unabaki kujiuliza kweli kabisa huyu amepanga yeye au ndio hizo pressure za watu ambao let's say wamewasomesha?
Mm. Mm. Alikuwa amepanga.
Kwa sababu kuna watu ambao hawakusomeshwa na wazazi, hawakupata boom, lakini ni wapenzi wao ndio waliwasomesha, na inawalazimisha sasa akimaliza tena chuo akatumikia hiyo ndoa, kwa sababu mtu haiwezekani amekusomesha miaka mitatu, amelipa ada, amelipa kila kitu, mwisho wa siku tena useme mimi tena sikuhitaji.
Mm. Mm. Mesha. Mm. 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 Na kwa nini usimuhitaji mtu amekusomesha?
Na unakuta
Eh.
inatokea mambo ya mapenzi huwa hayatabiriki, na mimi siwezi kumlaumu mtu, though sometimes inabidi tena hekima yako ifanye kazi.
Mm. Mambo yanabadilika. Eh. Mm. Mm. Eh. Kazi ndio.
Lakini mtu amekusomesha, mtu amekuwekea ada, amekugharamikia.
Na mapenzi bado yapo.
Na mapenzi kati ya watu wawili.
Mapenzi kwa huyo mtu kama bado yapo, sasa kwa nini usiendelee?
Kama mapenzi kama bado yapo mnaendelea. Unaona, na kuna mabinti wengi sana wameolewa kwa hizo. Na mimi kuna wakati mwaka 2020, 2019, nilikuwa hivyo naongea mitandaoni. Mimi ni mtu wa kuongea sana mitandaoni. Na kuna wakati nishai kuspeak kuhusu hayo mambo. Dada mmoja akanitumia gazeti refu sana DM.
Refu.
Akaniambia, Zipora, ninapitia the same issue, nilikutana na mtu alinisomesha, alikuwa mtu mzima. Baada ya kumsomesha mimi ikabidi tu nikubaliane naye, nimerudi kukaa naye, sasa hivi tumezaa, lakini mimi simpendi.
Hakuwahi kumpenda toka mwanzo.
Na unakuta
Yaani wewe sasa hivi hampendi, hakuwahi kumpenda.
ndio.
Unakuta either kama hivyo sasa huyu kwa vile alisomeshwa, alipenda tu kwa sababu anajua anafaidika na ada. Si ndio eh? Mwingine unakuta toka mwanzo hajampenda, amemuonea huruma. Aona ngoja niwe naye tu kwa sasa hivi, tutajua huko mbele. Sasa anafika hatua hauwezi kubadili, ushafika mbele, ushafika mbali, yani huko inakuwa ni ngumu, umeona? Kwa hiyo watu wasiingie kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa sababu ya either hiyo masuala ya kulipiana lipiana ada, kwa sababu amemuonea huruma, anaona awe naye tu, itakutesa. Kwa sababu Zipora, asikwambie mtu, hamna kipindi kigumu kile umelala, ukiamka mtu wa kwanza kumuona ni yeye.
Itakutesa.
Kabla hujafunga macho mtu wa mwisho kumuona ni yeye.
I see. Inatesa eh?
Usiseme sijakwambia. Weka huko.
Hapo ndio miaka sijui mingapi.
Bado kabisa.
I see.
Kwa sababu kuja ukiangalia miaka 19, miaka 20, 25 bado
Bado huja explore. Yaani kuna ile tuna
hujafanya maamuzi, kwa sababu watu wanaamini maamuzi yanafanyika hapo miaka imeshasogea sogea 25, 20 ngapi, mtu anaona kweli nahitaji hii ndoa.
ushaangalia, ushasema okay, now I can settle down.
Si ndio? Now I can settle. Sasa leo hii
Lozi, unakubaliana na mimi kwamba mabinti wengi ambao wanafanya maamuzi ya kuolewa wakiwa wadogo bado wanakuwa sio akili zao?
wengi wanakosa akili zao, wakati mwingine ni miemko.
Miemko, yes.
Unaona tumesema kwa miemko square.
Miemko square.
Kwa sababu tumeisema sawa hiyo, ina maana ndio ndio yenyewe ya.
Yaani ndio yenyewe miaka 20, 21, 22. Wewe una uwezo kweli wa kuhandle pressure za marriage.
Lakini inategemeana. Ndio maana nasema hivi, kuna neema, kuna watu wamepata hiyo neema. Zipora ameolewa miaka hiyo 20, ameolewa na miaka 21, ameolewa miaka 22, na hivi tunavyozungumza uko kwenye ndoa miaka na miaka. Ya ndani hatujui. Umeona? Lakini kwa nje huko sisi tunaona hawa watu wanaendelea na wanaendelea za kupendeza, wanaendelea.
Tunaona hizo wanaendelea
Kwa hiyo inategemea, ila sasa neema mwingine sio ya kwako.
kabisa.
Umeona? Kwa hiyo uhakikishe kwamba unafanya maamuzi yaliyo sahihi, kwa sababu hakuna majaribio kwenye swala la ndoa. Ndio eh? Sasa tukirudi kwa huyu ndugu yetu tumshauri sasa, tunarudi maana hapo tulisogea kidogo hatua mbili, hajafanya maamuzi ya kuolewa naye.
Tumshauri sasa.
Lakini tunaona hapo mabinti wengi ambao ndio hivyo wanaingia katika mahusiano ya kimapenzi kwa sababu fulani. Anataka kama hivi mambo ya elimu, anataka kumsomesha, bana wewe sio rahisi. Hamna hela ya bure bure.
Kuna hela bure.
Sio rahisi. Kwa hiyo bwana wewe kitakachotokea kubali kuwa na mimi niweze kukusomesha. Sasa ndo tunajiuliza sasa binti wa namna hii anasaidikaje? Na yeye mambo ya mahusiano hayataki na shule anaitaka.
Hayataki. Mimi cha kumwambia hapo kulingana na experience, penye nia pana njia. Kama kweli ana nia ya kusoma, mlango utafunguka.
Alafu unaniambia sio mhenga.
Mimi
Na misemo unayo kabisa.
sasa misemo ya wahenga.
Haya sawa. Kwa hiyo hapa mhenga wako sawa.
Hapo wahenga tuko nao sawa.
Walikaa wakafikiria.
Hawakuna nilivu. Kwa hiyo penye nia pana njia.
Yeah, sure.
Akiwa kweli ana nia ya kusoma kweli kweli na ana uthabiti ule kweli nataka, mlango utafunguka.
Kweli, yeah. Mlango utafunguka kabisa, yeah.
Zipo milango mingi za kukusomesha na fursa nyingi, sio lazima mtu akusomeshe ndio sijui akuoe, sijui akutake kufanyaje.
Na fursa nyingi zipo ya.
Wewe mwambie mimi siko tayari. Kama alinisaidia mwaka mmoja, miaka miwili, asante, tunashukuru.
Basi.
Sikukuja kupata, kama mwambie tu nitakurudishia, wala haina shida. Kuna umenikumbusha kuna kesi moja hivi, dada mmoja baada ya kusomeshwa sasa ameshapata kazi, akamwambia nipigie mahesabu.
Aha.
Akamwambia nipigie mahesabu, unachonidai nitakulipa.
Ya vyote.
Shauri lako. Ila kwa huyu sasa tunamwambia, mwambie tu kaka, asante, nashukuru, najali na ninathamini.
Vyote. Mimi ya.
Kwa Hapo kama utaendelea sawa, kama pia utaendelea nashukuru, ila kama utahisi unahitaji kuwa compensated ulichokitoa pia sawa.
Sawa. Sawa.
Sasa hivi sina uwezo, nivumilie kidogo, nikija kupata kazi zangu au nikipata pia pesa nitakufanyaje, nitakucompensate kidogo kidogo.
Nita refund, yeah.
Ila kama kweli ana nia ya kuendelea na shule, basi Mungu atamfanyia wepesi.
Yeah.
Na mwishoni hapo nilikuwa namsikia anasema nasikitika, sijui mpaka nimechanganyikiwa, I don't know what to do. Usichanganyikiwe.
Usichanganyikiwe, binti mdogo usichanganyikiwe. Lakini pia tulishaonaga mara kadhaa kumekuwa na hizi compassions mbalimbali ambazo zimekuwa pia zikisaidia watu wenye uhitaji na wakathibitishwa kweli wana uhitaji wa kuweza kusaidiwa kielimu, huwa wanasaidika. Vipo vyuo pia vingine ambavyo huwa vinatoaga fursa ya watu labda watano ambao ni yatima wenye mazingira magumu wanasaidiwa, wale wa awali ambao wanathibitika. Vipo hivyo vyuo. Kuwa mtu wa kutafuta taarifa. Kushakuwa mtu wa kutafuta taarifa, unaweza kushangaa tu kuna chuo kinatoa hizo fursa kwamba bana kila mwaka sisi tunasomesha labda watoto watatu au watoto wawili, ukawa ni mmoja wapo, au hizi compassions wanatoaga fursa hizi za kusaidia wenye mazingira kama hivyo. Zipo.
True.
Zipo.
Kwa hiyo aendelee tu kutafuta, atapata. Kwa asife moyo. Kama kweli ndani yake anajisikia hayuko tayari, basi aongee naye. Tu muhimu ni communication. Nadhani tu ni namna mabinti wengi, vijana wengi hawajajua tu jinsi ya kucommunicate. Ukiwa na ile pressure unaweza ukafanya chochote, ukamjibu mtu, usimjibu mtu vibaya, communicate tu vizuri, mtu atakuelewa, ni mtu mzima. Otherwise sisi tunamtakia kila la heri, na natumaini huu ushauri ameupokea, na kama hajaupata basi yeye aendelee tu kututumia tena maswali yake hapa kituoni, sisi tutamjibu.
Yeah. Tutamwambia.
Tutamwambia. Na kwa kusema hayo bana, sisi hatuna la ziada siku hii ya leo. Tulikuwa na msikilizaji wetu na mtazamaji wetu kuanzia saa 1 mpaka saa 4. Tuna dakika kama 5 tu hivi za kupisha. Mtaa wa pili inafuata pamoja na habari kwa ufupi.
Kwa ufupi.
Lakini kesho tutakuwepo pia kituoni hapa tukikuletea tena habari nyingine kadha wa kadha, lakini itakuwa ni Ijumaa, end of the week, unajua. Itakuwa ni Ijumaa.
Yeah. Oh, sorry, the weekend.
Tumebakiza siku moja tu bwana. Siku zinakimbia.
Mbona kama weekend December nilikwambia, ila Januari.
Imeenda haraka. Yaani siku mbili mbili. Sawa, sisi hatuna la ziada.
Haya.
Mimi jina langu naitwa Queen Zipora. Endelea kusalia na Malkia Choice FM 102.5 mpaka pale jioni. Vipindi ni vingi vinavyofuata, kwa hiyo usitoke. Na nilikuwa na mwenzangu hapa.
Rosemary Ngoda.
Haya, kesho.
102.5 Malkia Choice FM, Dar es Salaam.